Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Television, karibuni tena Jumapili hii ya leo katika kipindi chetu cha Sports AM kama ilivyo kawaida. Siku ya jana bahati mbaya tukuwa na Sports AM kwa ajili ya kupisha mashindano ya riadha Dodoma Marathon kule, lakini hii leo tunakutana tena hapa na Jumapili hii ya leo tumemrudisha gwiji wa Tanzania Edibily Jonas Lunyamila ambaye anakuja katika studio hizi takriban mara ya tatu au ya nne. Mara ya kwanza alikuja makhususi kwa ajili ya kuwakumbusha wapenzi wa mpira enzi zake yeye alifanya nini, na baadaye tukamkaribisha hapa kwenye kipindi maalum cha watani wa jadi. Hatimaye leo tumemrudisha tena hapa kujaribu kuangalia katika mahojiano yetu ya awali baina yetu na yeye ni wapi hatukugusa, ili leo tumalizie kuanzia hapo. Lakini kubwa ni kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika harakati zake za kuwania tikiti ya kucheza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2019 nchini Cameroon, miaka 38 baadaye tangu tushiriki AFCON pekee ya mwaka 1980. Kama utakumbuka, Edibily Jonas Lunyamila ni kati ya wachezaji wa kizazi cha dhahabu cha miaka 1990, lakini bahati mbaya wakati huo, pamoja na kuwa na wachezaji mahiri wazuri akiwemo yeye, Tanzania haikuweza kupata tiketi ya kushiriki fainali za AFCON. Edibily Jonas Lunyamila tuko naye hapa na ndiye amebeba majibu yote hayo. Edibily, karibu sana katika studio za Azam Sports 2.
Asante sana.
Habari za siku ndugu yangu.
Njema tu.
Nadhani mara mwisho tulikutana kwenye siku ile watani wa jadi, mkaenda mkapaki basi.
Ndio. Ndio.
Ndio, mlipaki basi.
Ndio.
Lazima mkubali kwamba mziki wa Msimbazi si mchezo. Kagere, Kagere.
Sangekuwa wangetufunga bana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilitokea tu, lakini nadhani mwalimu aliona udhaifu wa Yanga ndio maana akafanya vile na wakapata result. Kwa hiyo
Lakini mwisho wa siku tukizungumza ukweli, wewe ni mchezaji wa mpira, Yanga mmepotea kidogo Edibily.
tumepotea. Tumepotea, lakini nadhani Simba na Yanga huwa ni kurwa na doto. Kumbuka miaka 4 ya nyuma Simba walipotea. Kwa hiyo huwa wanapishana. Kwa hiyo sio vitu vya kushangaa kwa mpira wetu wa Tanzania.
Na pamoja na hayo lakini watu hawana matumaini kwamba Yanga itaibuka hivi karibuni, kwa sababu Azam Football Club wameibuka, wameweka pesa nyingi, wanasajili kila siku, na juzi wamemchukua Chirwa Obrey mchezaji wenu wa zamani, na Simba nao imeshabadilika, ni ya Mohamed Dewji sasa. Na nyinyi kule hali ndo kama hivyo, hakuna mtu mwenye.
Ndio. Lakini nadhani kama visikia BMT TFF na Yanga wameshakubaliana kwamba uchaguzi utakuwepo, nadhani timu itasimama.
Vipi utagombea?
Sijajua. Sijajua.
Naam, ni Edibily Jonas Lunyamila. Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu za Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, Shinyanga Shooting ulicheza au ni RTC Shinyanga?
RTC Shinyanga.
RTC Shinyanga, amecheza Malindi ya Zanzibar na kuna wakati alikwenda Ujerumani, South Africa ulikwenda na Uarabuni kama sikosei.
Arabuni sienda.
Tukumbushe ulicheza wapi na wapi tafadhali.
Mimi nimeanzia nimecheza biashara Shinyanga, kaja Yanga.
Okay. Okay.
Nadhani timu ambayo nimecheza miaka mingi karibia miaka 9 Yanga Afrika.
Na nyingine?
Kaenda Malindi mwaka mmoja, timu ikawa imeingia mambo ya siasa ikavunjika, nadhani mpaka saa hizi mpaka leo tunavyoongea Malindi haijawahi kusimama tangia kipindi hicho.
Ndio.
Ni kile mfadhili alikuwa Noshad Mohamed. Nadhani timu ambayo ilikuwa na mwelekeo mzuri, tufika mpaka nusu finali ya CAF.
Na ulikuwa mwenye kile kikosi.
Yep. Ni timu ambayo ilikuwa imeshaanza kujipambanua kuchukua wachezaji Ulaya kama Bulgaria kina Julian, kina Maritoli kama nakumbuka Zambia. Kwa hiyo ilikuwa na mseto mzuri ambao timu ya Malindi ilikuwa ina mwelekeo mzuri, lakini
Pale Malindi maisha yalikuwaje? Zanzibar ni eneo dogo, ligi ile ina timu kama tatu zinazoshindana, tofauti na ligi ya bara, mnasafiri kilomita kadha kwenda mkoa mwingine, labda kutoka Dar es Salaam kwenda Songea, kwenda Mwanza, lakini mechi nyingi zinachezwa pale pale uwanja wa Amani, nyingine mkisafiri mmeenda Pemba. Maisha ya pale yalikuwaje kwaje, Edibily?
Maisha yalikuwa mazuri kwa sababu unajua Zanzibar kipindi kile ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo utaona jinsi gani kwa na Malindi, Small Simba, Mlandege, Kikwajuni, Shangani ya Mohamed Raza kama nakumbuka.
Zilikuwa ni timu ngapi? Kuna Malindi, Small Simba.
Kwa hiyo kuna matajiri wa walikuwa wamewekeza sana kwenye timu. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa kuna ushindani, na nakumbuka kwamba ndio maana hata Sisi tulikuwa tunashawishika kutoka bara kwenda Zanzibar. Kwa hiyo malisho yalikuwa ni mazuri. Sasa na ushindani ulikuwa mzuri, kama nakumbuka hata ligi ya Muungano Malindi wameshachukua ubingwa wakifunga Pamba. Kwa hiyo ni Malindi, tuseme Zanzibar kulikuwa na timu ambazo zimejipambanua na zilikuwa na uwezo, na kama unavyojua Zanzibar wana vipaji. Kwa hiyo
Baada ya kuondoka Yanga ukiwa Malindi, mliwahi kucheza dhidi ya Yanga?
Tumeshacheza Afrika Mashariki na Kati, nakumbuka yalifanyika Mwanza. Mimi Yanga tulitoka 1-1. Goli nikifunga mimi, goli la Yanga akisawazisha Nonda nadhani, Nonda kipindi kile. Kwa sababu mimi naenda Malindi, Nonda yeye ndo anaingia Yanga. Na ndio maana watu huwa wanatofautisha kwamba mimi nilicheza na Nonda. Mimi wakati naenda Malindi, Nonda kwa sababu alikuwa wako timu B ile kipindi kile inapandishwa Black Star.
Timu B,
Kwa hiyo mimi na Nico Bamba Gamarem tukawa tumeenda Malindi. Kwa hiyo ile timu ya Yanga kama ile timu Black akina Silvanus Ibrahim Manuali ndio wakawa wamepanda na akina Maalim na wakaungana akina Mohamed Chambua ambao walikuwa kidogo wamebaki.
Na mlifika nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika ilikuwa wakati ni kombe la CAF tu. Mlifikaje fikaje pale? Hatua kubwa sana na ni rekodi kwa Zanzibar.
Kwa sababu ilikuwa na maandalizi, ndio kama nilikwambia Malindi ilikuwa na mseto. Mseto wa wachezaji wa kina Malitoli. Nadhani Zanzibar wakina Kidishi, wakina Victor Bambo kama nakumbuka, Hasani Wembe, Marehemu Rifat, Ali Bushiri, wote walikuwa magolikipa wazuri na walikuwa national team ya Tanzania.
Yasin Saleh.
No, Yasin mimi naingia pale ameshatoka Malindi. Kwa hiyo tulicheza tuwatoa Mbabane Swallows ya Swaziland, nadhani tukawatoa KCC Arusha na nino Ya Uganda, tukawatoa Agaza ya Togo kama nakumbuka.
Wapinzani wa sasa wa Simba ya Uganda.
Tukaingia nusu finali na Etoile du Sahel ya Tunisia. Kwa kule wakatufunga goli moja, huku tukawa tukawafunga goli moja, lakini kwa sababu timu ilikuwa imesha paranganyika sasa, na fadhili wetu Noshad alikuwa ndo ameshaacha timu, kwa hiyo hata ule uchezaji wetu ulikuwa hauna ile morali. Ndio akatutoa kwenye penalty.
Nini kilimuondoa Naushad haswa? Nini nyinyi mlikuwa ndani jikoni mnajua. Sisi huku tunasikia sikia tu yale alikuwa anasema wakati huo. Hebu tuambie sasa wewe.
Ni story ndefu kwa sababu najua kipindi kile ndio kulikuwa na uchaguzi wa nchi. Yeah. Sasa kutokea sitofahamu ile jimbo la Malindi kidogo lili uchaguzi wa kwenda vizuri, kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vilisababisha. Kwa hiyo ni vitu vya ndani sana, siwezi kuvielezea hapa. Kwa hiyo
Lakini mwisho wa siku wachezaji haki zenu mlipata, kwa sababu kama tajiri anaondoka, lakini kuna watu aliwaajiri, kuna mishahara, kuna stahiki zingine mlipata.
Kwa kweli kwa Noshad alikuwa ni mtu mwema, kwa sababu nakumbuka hata kabla hiyo fainali alikutana mchezaji mmoja mmoja, akamwambia bwana, kumetokea kitu fulani, kwa hiyo mimi sitokuwa kwenye timu na nitakusaidia utakapotaka kuchezea timu yoyote. Kwa hiyo kwa kweli ndio maana umeona mimi nilivyoenda nikarudi Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Noshad alivifanya na kila kitu alikiweka sawa.
Na tuseme kama si yaliyotokea Malindi huku kurudi Yanga ingekuwa labda baadaye sana, ama isingetokea tena kurudi Yanga.
Kwa mwelekeo wa timu ile ilivyokuwa inaenda, kwa sababu ni kiongozi ambayo tuseme alikuwa na ameshaanza ule kuiweka timu kiprofessional, kwa sababu nakumbuka kama nilivyokuambia kwa wachezaji alikuwa anachukua kama kina Julian alikuwa ametoka Bulgaria. Alikuwa wachezaji mzuri sana kama nakumbuka Julian, wakina Maritoli nakumbuka No, Modon.
Kennedy. Modon Maritoli.
Yule Kennedy ni kaka yake, kwa hiyo mdogo wake.
Kaka yake.
Sasa Wazambia walikuwa kama watano hivi, kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ameshaanza kuiweka kwenye mseto mzuri. Nadhani you never know, nisingejua kwa hiyo kwamba tungefika wapi, lakini nadhani tungeweza kupiga hatua zaidi.
Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Nico Bambaga. Mlivuka wote kwenda kule na wote wachezaji kutoka kanda ya Ziwa.
Ila kurudi mkapishana njia, mmoja akaishia Msimbazi ukarudi Jangwani.
Mimi kanda magharibi bwana. Mimi sio kanda ya ziwa
Kanda ya magharibi, lakini kisoka umeibukia wapi?
bwana. Ndio kanda ya ziwa, lakini ukisema okay.
Ndio nasema wote mmeibukia kisoka kule.
Yeah.
Kisoka na si ndio uliposoma sekondari kule Maumiseta, bila mlikutana huko pengine kwa mnafahamiana labda.
Yeah. Lakini ndio maana nasema kanda ya magharibi kwa sababu Shinyanga inachukua kanda ya magharibi, Kigoma na Tabora. Kwa hiyo tukisema kisoka nimebukia kanda ya magharibi. Yeah.
Sawa, lakini mmekeza kanda ya ziwa wote.
Ndio.
Mnafahamiana. Ilikuwaje mkapishana njia pale?
Mahitaji nadhani Nico alikuwa ni midfield mzuri. Kama nakumbuka aliingia, anakuja Yanga alinikuta pale. Nimtangulia mwaka mmoja.
Ndio.
Yeye alikuja na kina Chambua, kina Fumo. Kwa hiyo baada Malindi ile kupata ule mshkeli, Yanga alinihitaji, unaona? Tuseme walinirudisha kwa sababu ilikuwa ni nyumbani, sikuondoka kwa ubaya kwa sababu niliondoka vizuri tu. Sasa niko Simba kama mwai naye akawa ameenda Simba, kwa hiyo ni tulipishana vitu kama hivyo.
Sawa. Edibily, wakati wako ulikuwa mchezaji mkubwa sana. Wakati ule Afrika Mashariki hii majina makubwa nakumbuka yalikuwa ni mawili wakati wako unacheza. Majid Musisi kule Uganda na wewe hapa Tanzania. Nadhani ndio walikuwa wachezaji wakubwa zaidi. Kama wapo wengine walikuwa wanawafuatia fuatia. Lakini haukufanikiwa kucheza Ulaya. Kipi kilikukwamisha labda? Na tulisikia wakati fulani ulikwenda Ujerumani na nini.
Nadhani kichonikwamisha ni mfumo wa kwetu nadhani huwezi kulinganisha kama sasa hivi. Kwanza ile kuonekana hata video sasa hivi zile tuseme mikanda kuonekana kwamba mawakala, nilikuwa tuna wakala, kwa hiyo japokuwa nilienda kujaribu sehemu mbalimbali, siwezi kufanikiwa. Unaenda tu yani kwamba unaitwa na mtu, huitwi na timu, unaenda kutafuta. Ndio vitu ambavyo vilisababisha, kwa sababu kama madhali ungekuwa na kama sasa hivi unaitwa na timu inakuita na inakupa mwaliko, unaenda unafanya training, nadhani tungeweza kupata, lakini nadhani ni vitu kama hivyo ambavyo vilisababisha kwamba unatoka huko unaenda kutafuta, sio kwamba unaalikwa na timu kwamba umepata ofa. Ni vitu ambavyo vilisababisha.
Mungu angesogeza zama zako ukawa mchezaji wa kipindi cha sasa, unadhani ungekuwa wapi?
Kuitabiria huwezi kusema ningekuwa wapi, nadhani ya
Kwa uwezo wako ule uliokuwa nao, labda ungesogezwa kwa uwezo ule ule ukaja ukadondoka kizazi hiki cha sasa cha kina Samatta, ungekuwa wapi labda?
ndio maana nasema
Kwa hali unayoiona watu wanavyocheza na
nadhani tungekuwa mbali, sio mimi tu, sio mimi tu, kwa sababu kulikuwa na wachezaji wazuri, ukienda wakina Hussein Masha, wakina Edo Chumira, Meja. Kwa hiyo nadhani kina Chambua, Kenny, Saidi Mwamba, nyingi watu walikuwa wanaishi Arabuni kwa sababu Arabuni kwa ni karibu kutokana na hali halisi. Ndio maana nasema mfumo wetu ndio ulikuwa unatuzuia. Na hata kama ulikuwa unapata nafasi sema uende, ulikuwa lazima utoroke.
Lakini pamoja na mfumo Edibily, watu wanasema wewe ni mapenzi ndio alikufanya usicheze nje. Wanasema mapenzi hapo, wanasema mapenzi ama wanasema kuna ofa za nyumbani zilikuvuta zaidi kuliko za nje, kitu ambacho kuna wakati kilizungumzwa kwa Athman China. Athman China alikwenda nje naye akacheza, alivyocheza kule alipata timu, lakini baadaye akasema China rudi nyumbani kwa sababu kule alikuwa sijui analipa kodi nyingi, akaona hela ya Tanzania haina makato, vitu kama hivyo. Na inazungumzwa kwa wachezaji wengine wengi pia kwamba mwamko na wenyewe ulichangia. Wewe unasemaje?
Mimi nakataa kwa sababu mapenzi, kwa sababu kwanza nyumbani huku tulikuwa tulipwi, kulikuwa na mshahara, hamna mshahara, hamna nini. Kwa hiyo sidhani kwamba ni sahihi kwamba uende upate sehemu nzuri alafu rudi huko sehemu ambayo tulikuwa tunacheza. Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe ulikuwa ni mwandishi, unajua hali halisi tulikuwa tunafanya huku, ulikuwa unacheza mpaka uangalie watu wameingia, sio ndio unapata geti. Ilikuwa hamna mshahara, ilikuwa hamna contact kwamba mmesainia sehemu fulani labda utalipwa, ilikuwa hamna. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni watu wanaweza kuongea, lakini uhalisia sio wenyewe ndio tunajua kwamba itokeaje, kwa sababu mpira ndio ulikuwa kazi yetu. Kwa hiyo huwezi kutoka sehemu ambayo labda umepata kwamba unalipa mshahara uje sehemu ambayo huwezi kulipa. Ni vitu ambavyo nadhani vilikuwa Ni upotoshwaji tu.
Okay. Edibily, kuna siri kubwa nataka leo uifichue hapa. Katika maisha yako ya mpira umesajiliwa kama mara 4 mara 5 hivi. Umesajiliwa Shinyanga, umesajiliwa Yanga, umesajiliwa Malindi, umesajiliwa. Mbona unacheka sasa? Malizia basi.
Kwa sababu ndio maana nakwambia kwa enzi zetu mtu ukisaini kwa milioni labda ndio ulikuwa unaonekana wewe umechukua hela nyingi. Lakini asilimia kubwa mimi nakumbuka labda nilivyotoka biashara ndio nisajiliwa kwa hela kiasi, lakini miaka yote unapewa hela ya nyumba.
Nataka nijue ni wakati gani ulivuna fedha nyingi zaidi za usajili na zilikuwa kiasi gani? Hilo ndio swali lako.
Kweli nadhani ilikuwa 2000.
Mwaka 2000.
Yeah. Nadhani kama nakumbuka kita ilikuwa Kifukwe kipindi kile. Nadhani ni watu ambao naweza kusema yani mpaka leo ndio amenifanya labda niweze kuwa kwangu, sio? Lakini naweza kunisajili kwa hela ambayo iniwezesha nikapata nyumba yangu napoishi Mbezi. Lakini kwa miaka yote nadhani tulikuwa tunalipiwa kodi tu.
Hata ile ya kuingia Yanga ile ya marehemu Abbas Kulamali ambaye alikuwa anatajwa ni rafiki yako mkubwa sana.
Sasa hiyo ndio maana nakwambia hiyo ni hela kidogo. Wewe ndio maana nakwambia kama mtu ulikuwa unazidisha upeo milioni ndio ulikuwa labda ilikuwa na hela kubwa. Lakini kwa ni hela ndogo tu.
Sawa sawa. Kwa hata Malindi hawakuwahi kufikia hela waliopewa mwaka 2000 Yanga pamoja na yote.
Yeah, haja kufika.
Vizuri sana. Edibily, tuje kwenye timu ya taifa. Wakati wenu kilikuwa ni kizazi cha dhahabu cha miaka ya 90. Mlikuwa wachezaji wazuri sana. Na wazungumzia watu ambao walikuwa nawaona wanacheza, uwezo mkubwa. Unatoroka shule, unatoroka hata kazini, uende ukawaone kina Edibily, kina Huseni, kina George wanacheza. Lakini mwisho wa siku Edibily hamkufanikiwa kurudia historia kaka zenu kina Leodegar Tenga kufuzu AFCON.
Unajua kila kitu ni maandalizi. Kwa sababu unajua naweza kuongea hapa ndio labda nadanganya, lakini kipindi kile watu walikuwa wanajitolea sana. Kwa sababu kama nikwambia maandalizi yetu tukuweza kwenda labda nje kwenda kuweka camp. Labda na ndio maana labda nikugusia kitu kidogo kwamba zamani mtu ulikuwa hata kitu national team mpaka uende, yani wengi walikuwa wanaamua niacha nichezee timu yangu, kwa sababu hata ile morali ile tuseme ile posho kwenda pale, si ndio? Kwamba motivation ya national team ilikuwa ni iko chini sana. Kwa sababu nakwambia sisi tulikuwa hatukai hoteli, tulikuwa na Salvation Army. Unajua Salvation Army ilipo pale nyuma ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tulikuwa tunakaa, hamna chakula, mnakula cha kawaida tu. Tena nikumbuke siku moja tulikuwa na mazoezi, mtu mnapikiwa pilau yani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tukiviongelea sana ilikuwa ni ngumu sana. Lakini watu walikuwa wanajitolea kwamba mfano pale Salvation Army kipindi kile hamwezi yani mnatoka pale kwa mguu mnakuja nani kufanya mazoezi Kwa hiyo hata ile solidarity kwamba hawa ni wachezaji national team ilikuwa ile yani ipo.
Taifa.
Hamwezi kuwa na sare, hamwezi kuwa na nini.
Samahani kidogo, mlikuwa mnatembea kwa miguu kwenda mazoezini.
Na kurudi. Lakini imagine national team sasa hata vilabu wanakuwa mna kosta yenu, mnatoka ndio maana hata ile zamani mchezaji akiitwa national team ilikuwa ni kama nakumbuka kuna wachezaji wameshaamua kwamba mimi siendi national team kulingana na mazingira ambavyo, ndio maana nakwambia kutokana na mazingira yalivyokuwa ilikuwa ni ngumu sana, lakini japokuwa watu walijitolea.
Sawa sawa. Kwa hivyo hicho ndo kiliwakwamisha nyinyi kufuzu AFCON, kwa maana ya kwamba hamkuwa na huduma nzuri.
Ya, hicho kilichangia, na nadhani unajua national team huwa ni maandalizi maandalizi. Nakumbuka mfano kama mwaka 96 kwa mara kwanza tuliweza kwenda ziara Kuwait nadhani turudi angalau tukafanya vizuri Tukafunga Uganda hapa.
Lakini kuna wakati zilikuwa zinaundwa kamati za kusaidia Taifa Stars zikihusisha wafanyabiashara, matajiri, mabilionea. Marehemu Gulamali kuna wakati aliwahi kuwemo, Azim Dewji aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya Taifa Stars, na Reginald Mengi amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati, na baadaye wakati tunajiandaa kuondoka, huyu Mohamed Dewji naye amewahi kuwa kiongozi wa kamati ya Taifa Stars.
Ndio maana nakwambia nikiongelea national team, kwa sababu mimi nakumbuka national team nimeanza niko shule mwaka 92. Kwa hiyo nazungumza mazingira mpaka 96 angalau kidogo ile kamati ziliundwa. Mwenyekiti wa IPP Mengi na Azim Dewji, akina Gulamali, akina Abola, akina Noshad walichangia kidogo. Ndio maana nakwambia hata ile tuenda challenge nani Nairobi kama nakumbuka.
Nairobi mwaka 94.
Tuliweza kuchukua kombe kutokana na ile solidarity ilikuwepo. Na hata kwenye AFCON kidogo tuende South kutokana walikuwepo, lakini ndio maana nasema kwamba baadaye katikati kulikuwa na mwingiliano kwa sababu aliletwa mwalimu mwingine, ile Clovis wa Brazil. Kwa hata ule
Ndio nataka kuzungumzia hizo fainali za kufuzu za mwaka 96 Afrika Kusini.
yeah.
Mlikuwa kundi moja na Misri, Algeria, Uganda, Sudan na Ethiopia. Mkamaliza nafasi ya 4 nyuma ya Misri waliofuzu, Algeria na Uganda wamaliza nafasi ya 3. Mlizidiwa pointi 2 na Uganda. Wao walikuwa na pointi 10, nyinyi 8. Na hii mechi ya kwanza mliwafunga Uganda goli 4 hapo, wewe ulifunga magoli mawili.
Ndio maana nakwambia mwanzo tulianza vizuri, lakini result zilianza kuharibika kwa baada ya kuletwa yule mwalimu Clovis, kwa sababu alikuja na mfumo mwingine tena.
Mwalimu wenu wa kwanza alikuwa nani? Wakumbushe watazamaji.
Alikuwa Mzee Heri marehemu, Mzanzibari na Sande Kayuni.
Mzee Heri na Sande Kayuni.
Yeah. Kwa hiyo nadhani kama nakumbuka tukafunga Uganda hapa, tukafunga Algeria, Sudani,
Sudani 2-2. Mkaenda mkafungwa goli 1-0 na Ethiopia.
Ethiopia tukafunga. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo yeah, nakumbuka.
Hapa mkawafunga Algeria 2-1. Goli anafunga Kidishi na Madaraka Selemani.
Yeah. Sasa baada ya kuja Clovis nadhani alianza kubadilisha namba, ndio maana mechi nyingi tuka tunapoteza.
Hapo ndo utueleze vizuri namba kivipi? Alibadilisha namba kivipi?
Yaani mfano kama Joji,
Masatu.
kuna mechi alikuwa anacheza namba 2 kama Sudani nakumbuka, na magoli nadhani alipita kwake. Nyingine Juma Amiri alikuwa ndio midfield kama nakumbuka. Tumeenda ya Uganda ndio mechi ambayo nadhani ilianza kututoa kwenye njia.
Tukafungwa 2-2 kule.
Yeah.
Filipo Bwinye na Mutiaba.
Yeah. Na alichezeshwa namba 2. Nadhani dakika ngapi toka akapewa nyekundu. Kwa hiyo ni leakage ambayo nadhani kwa mashindano yale baada ya mabadiliko nadhani ilituathiri sana.
Tukafungwa 2-1 na Misri hapa siku ile.
Yeah. Sasa ni vitu ambavyo nadhani vilichangia.
Mwendo ulikuwa mzuri. Mabadiliko ya benchi la ufundi kuwaondoa walimu wazawa kuleta wageni ya mabadiliko hayo. Na kutoka hapo labda tuseme endelea, unasema?
Nasema yani nigusie tu hapo kwamba yani sio kwamba kwa sababu labda wale, yani ndio maana nazungumzia kiutaalamu kwamba mnaweza kuwa katikati ya mashindano. Sasa
Yaani unataka kusema kwamba si vyema kubadilisha mwalimu katikati ya mashindano.
yani huwa mnaweza kufaulu au mkafanya nini mkafeli kulingana na mwalimu anakuja na falsafa yake, sio? Sasa ni kitu ambacho ndo nataka kugusia kwamba isionekane kwamba kwa sababu alikuja yule, lakini huwa mara nyingi sana kwamba mwalimu anapokuja mwingine uchezaji lazima ubadilike. Ndio maana nakwambia sasa, mfano kama alianza kubadilisha wachezaji ambao, mfano kama mimi kipindi kile labda unakuja, mimi nilikuwa nacheza winga, leo uje unichezeshe fullback, lazima nitapata ugumu, sio? Sasa vitu kama vile ndio vilichangia asilimia kubwa mechi ambazo nazitua tunacheza away. Leo unamtoa Juma Amiri namba 8, ndiye alikuwa ndio namba 8 wetu. Pele wetu wa Mwanza kama nakumbuka, kwa anacheza fullback. Sasa ni vitu ambavyo leakage zilikuwa ziliathiri timu. Kwa hiyo hata ile performance ambayo tulikuwa tunaenda nayo ilifanya nini?
Ilienda chini.
Ilishuka.
Edibily, mwisho wa siku katika timu ya taifa na wewe kuna wakati uliingia kwenye mgogoro na mwalimu Kinanda Zakaria, Mungu amrehemu huyu. Ilikuwaje bwana na huyu mtu mzima?
Nadhani dunia nzima vipo, vipo, unajua kila mwalimu anakuwa ana choice yake.
Kwa sababu nakumbuka kipindi kile Mwalimu Kinanda alimchagua mtu mwingine kwamba nani alikuwa nadhani Alexander Wilson.
Nani huyo? Alexander Wilson.
Alikuwa anacheza Python. Kwa hiyo japokuwa watu walipiga kelele, lakini yeye akasema bwana huyu ndio mchezaji wangu, winga wangu. Kwa hiyo ikawa hivyo, mimi nikaondolewa, sikuchaguliwa mpaka mashindano ya COSAFA kama nakumbuka. Akaniacha, wakaenda Msumbiji wakafungwa. Nakumbuka alivyorudi na yeye wakafanya nini?
Wakamuondoa.
Wakamuondoa, lakini mimi nikarudishwa. Mimi nakumbuka mechi ya mwanzo kanirudisha, micheza na Zambia Arusha, nilifunga goli. Kwa hiyo kila mwalimu anakuwa na
Na mlivyokutana tu kwenye ligi, yeye akiwa na timu ya Kagera ukafunga magoli 5. Watu wakasema Edibily alicheza kuliko kawaida yake ili kumuonyesha zaidi Mwalimu Kinanda kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani.
Kwa kweli hiyo sifichi. Hiyo sifichi kwa sababu okay, Mungu amrehemu, lakini ni vitu ambavyo vilitokea hata tulivyokuwa tuko camp. Kwa kweli tulifanya mazoezi sana, hasa mimi. Kweli Mungu niliomba sana yani hiyo mechi ni kweli nilikuwa nakaa naomba kwamba Mungu hebu niongezee uwezo nilionao, niongezee maradufu.
Ndio.
Kweli nilifunga goli 6 peke yangu. Kwa hiyo
6 ukaenda ukaifunga timu ya kocha wa timu ya taifa. Hatuna kawaida ya kutunza rekodi. Nitazungumza na Zaka baadaye. Bila shaka ni magoli mengi katika mechi moja kufungwa na mchezaji mmoja kwenye ligi yetu 6. Baadaye nitaiconfirm hiyo kwa wataalamu wangu wengine. Ulishai kusikia kuna mtu mwingine katika mechi moja ya ligi Tanzania kafunga magoli 6?
Sikumbuki, nadhani Abdalla Juma wa Mtibwa nadhani alifunga goli 4 sio ngapi, sikumbuki.
Nadhani ni rekodi hiyo, tutakwenda kuweka mambo sawa. Ndio, na hizo nne hata kina Oku kina Tambo anafunga sana hizo.
Lakini nadhani ni mechi ambayo nadhani mpaka leo kwenye kumbukumbu yangu kwa sababu
Sawa, Edi, tumalizie na timu yetu ya taifa hii ya sasa. Tupo kwenye kampeni nzito ya kwenda AFCON tena mwaka 2019. Unaona vijana na nafasi yetu naiona katika kundi letu, unasemaje? Tunaweza?
kila kitu ni nia. Ni nia, na kama unaona kama mechi ya Cape Verde tuenda kwetu tulikuwa unajua watu walienda kwamba hii mechi ya kawaida kwa sababu imefungwa na Uganda tunaweza kuwafunga Uganda, wamepata kule matokeo. Unaona tulienda bila tahadhari na unaona kipigo tulichopata. Lakini angalia tulivyorudiana nao hapa, nadhani viongozi mpaka wachezaji walikuwa committed sana, Wa committed na penzi nadhani ilihamasika vizuri, watu wakajitokeza wakashangilia na wachezaji walijitolea. Kumbuka hata Samatta alivyokosa penalty, lakini mchezaji mkubwa kutoka kwenye mchezo akapambana, akatoa assist kwa Msuva akafunga na yeye. Kwa hiyo nadhani kwa mechi inayokuja ni muhimu sana, na nadhani hata umeenda Ikulu, rais wa nchi amewapa encourage, kawapa moyo, kaitolea timu ende camp. Nadhani saizi wako South. Sasa ni commitment za wachezaji kwamba wajue huku nyuma kuna watu wangapi wamewabeba, sio? Yaani wao wamebeba watu wangapi nyuma yao, na waangalie kwamba ni mechi muhimu kuliko mechi zingine, kwa sababu nadhani kama tutashinda hii ni away. Yaani bora tu draw kuliko kufungwa. Nadhani mechi ya mwisho inaweza kuamua kwa sababu tutakuwa tunacheza wapi? Nyumbani na Uganda. Lakini nadhani mechi ambayo hii kwamba wachezaji wakiwa committed, mwalimu aweke mbinu zao, wamsikilize mwalimu anataka nini, na tunacheza away, tucheze kwa tahadhari kwanza. Nadhani wakiwa na nia tutafanikiwa.
Sawa sawa. Timu ipo kambini Afrika Kusini. Itakuwa kule kwa siku 10 kabla ya kwenda kucheza mechi na Lesotho. Lesotho ni timu ambayo uliiona ilivyokuwa hapa na matokeo yake umeyaona. Nadhani hata nyumbani imepoteza mechi, imefungwa na Uganda mara ya mwisho. Lakini mechi iliyotangulia Lesotho ilitoa draw na Cape Verde pale nyumbani. Sisi kwetu ndo walikuwa wagumu, wakaja wakapata sare hapa. Unavyoiona hii Lesotho inaweza ikatutibulia ikatia mchanga pilau letu kwa namna moja ama
Unajua mpira usitegemee kwamba mwenzako amefanya hivi na wewe utaenda kufanya hivi. Kwa hiyo kila mechi huwa zinabadilika. Utaona Wale Uganda wameenda kuwafunga kule, sio? Na sisi tumeenda kutoa draw na Uganda wapi? Kwao. Unaona? Sasa mpira unakuwa na matokeo yake kwa approach ya mechi hiyo ya siku hiyo, sio? Sasa kama mwalimu na wachezaji watakuwa committed, nadhani lazima hiyo mechi inayokuja wai approach kwa namna gani, sio? Na mwalimu ata approach kwamba tuchezeje, tufanyeje. Nadhani hakuna kile ambacho kinashindikana. Kila mechi inakuwa na huwezi kusema kwamba nimecheza mechi leo au mechi iliyopita nimecheza nimeshinda au nitaenda nitawafunga. Mechi huwa zinatofautiana sana.
Na tutamkosa nahodha Mbwana Samatta ambaye ana kadi za njano, hali kadhalika na Abdi Banda beki wetu huyu anayecheza Afrika Kusini yuko kwenye hatihati ya kucheza. Abdi Banda hajaimarika tangu aumie kwenye mechi na Cape Verde. Taifa Stars labda bila hawa wachezaji wawili kuelekea mechi na Lesotho. Edibily.
Ndio maana kutakuwa na pengo sasa mimi nadhani kwa Mbwana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa option kwamba muda wote anaweza kufanya chochote, sio? Ni professional player na ni mtu ambaye ni target man, anaweza kuamua tuseme, yani Kiswahili kilichonyoka kwamba anaweza kuamua matokeo kwa muda wote. Sasa ni pengo, lakini wewe unaona kwamba hatuna jinsi, hayupo. Sasa ndio maana nasema mwalimu lazima aje sasa na approach nyingine kwamba akina Boko wapo, ni wapambanaji, tunaona wanacheza. Kwa hiyo mchezaji yote mwalimu atakayeona kwamba kwa mechi ile ni amwandae, nadhani wachezaji wapo wengi, wakina nani anacheza Botswana, nani yule hajapata nafasi, Mandawa yupo.
Mandawa.
Kwa sababu ni mechi ambayo nadhani lazima watu wawe aggressive ili kupambana, kwa sababu hata uwanja ule sio mzuri, sidhani kama na wale Lesotho sio wabaya kihivyo, na wenyewe ni wazuri na huwa wa defense, huwa wana attack. Sasa ni mechi ambayo nadhani itakuwa open. Sasa tahadhari tu kwamba tuende kwa tahadhari, kwa sababu tunacheza away, tusiweze kufunguka tu kwamba twende alafu tuweze concede magoli. Itakuwa kama tuanza kufunga itatuia vigumu, na ile plani ya mwalimu na tuseme na sisi huko kwa mategemeo yetu itakuwa imepotea.
Nashukuru sana Edibily Jonas Lunyamila. Nusu saa ya kwanza ya Sports AM na imekula kula kidogo muda wa awamu ya pili. Mambo yalikwenda vizuri. Nilikuwa na Edibily Jonas Lunyamila, kiungo mshambuliaji ama winga, wakati huo alikuwa anateleza upande wa kushoto wa uwanja, baadaye akamaliza kama inside 10. Mmoja kati ya wachezaji wazuri kwa kutokea katika nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tukimaliza namna hiyo katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Kwa sasa hivi tutakwenda mapumziko, nikirejea baada ya dakika 2 nitakuwa na jopo la wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya kutembea kwenye mijadala iliyoibuka wiki hii kwenye anga za kimichezo. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud Zuberi, kama ilivyo kawaida nilikuwa na winga tele zaidi Edibily Jonas Lunyamila. Lunyamila alikuwa mchezaji mzuri sana ndani ya uwanja, lakini hata nje ya uwanja pia alikuwa ni mtu wa watu, mwenye bashasha, mchangamfu, mpole mpole vile vile, sio mwongeaji sana, lakini neno lake moja ni zito. Katika awamu hii ya pili ya Sports AM nitaanza na kuhabarisha machache yaliyotufikia kwenye meza yetu hii ya Sports AM. Shukran sana kwa Gift Masha kunitayarishia haya mambo. Tunaanza na vigogo wa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Leo watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya African Lyon uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni. Mchezo ambao utaonyesha moja kwa moja na Azam Sports 2 kuanzia muda huo saa 10 kamili jioni hii, na mambo ya wachambuzi wetu watakuwa studio nusu saa kabla mchezo huo. Yanga anataka kutumia mchezo huu kwa pasha pasha wachezaji wake kipindi hiki ambacho mechi zake za ligi kuu zimesimamishwa, kupisha kambi ya timu ya taifa kule Afrika Kusini kujiandaa na mechi dhidi ya Lesotho kufuzu AFCON. Winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva, jana timu yake ya Difaa Hassan El Jadida ilichapwa magoli 2-1 na FUS Rabat katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco maarufu Botola Pro, uwanja wa Ben Ahmed mjini Al Jadida Mazgan.
Katika mchezo huo Msovwa alicheza kwa dakika 83 kabla ya kupumzisha kumpisha Karim El Hachimi, huku mabao ya FUS Rabat akifungwa na Benarif Karim dakika 32 na Mekran Abdelrahim dakika 39 na Jadida likifungwa na Lushin Hudkuch dakika 32. Kwa matokeo hayo FUS Rabat inafikisha pointi 6, huo ukiwa ushindi wake wa kwanza katika mechi ya sita, nyingine tatu ikitoa sare na mbili imefungwa, na inajinasua kutoka mkiani katika ligi ya timu 16 hadi nafasi ya 13. Difaa Jadida yenyewe inabaki nafasi ya 4 na pointi zake 10 ikiwa imecheza mechi tano tu msimu huu na inazidiwa pointi 3 na vinara Hassania Agadir waliocheza mechi mbili zaidi. Beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassani Banda ameendelea kukosekana kwenye kikosi cha timu yake Baroka FC jana kikiibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Golden Arrows kwenye mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini uwanja wa Princess Magogo mjini Durban. Banda hakumaliza mechi dhidi ya kundi L kufuzu AFCON dhidi ya Cape Verde. Tanzania ikishinda 2-2 Oktoba 16 mjini Dar es Salaam. Tangu hapo baada ya kuumia na tangu hapo amekuwa nje akiendelea kujiuguza. Yuko mashakani sasa kuitumikia timu yake ya taifa katika mchezo mwingine dhidi ya Lesotho Novemba 18 kule Maseru. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ugenini wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji dhidi ya Royal XL Mouscron kuanzia saa 4 usiku uwanja wa Lee Cononie mjini Mouscron. Na mshambuliaji chipukiza kimataifa Tanzania Shabani Idi Chilunda leo klabu yake ya CD Tenerife itakuwa na mchezo wa ligi daraja la kwanza Hispania maarufu Segunda dhidi ya Albacete uwanja wa Heliodoro Rodriguez Lopez mjini Santa Cruz Tenerife. Wakati Chilunda amepoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Tenerife, Mtanzania mwingine Farid Musa kwa sasa anatumika katika kikosi cha wachezaji wa akiba Tenerife B inayocheza ligi daraja la tatu nchini humo ijulikanayo kama Tercera Division. Katika ndondi, bondia Alexander Usyk wa Ukraine jana amembwaga Mwingereza Tony Bellew katika raundi ya 8 na kushinda kwa knockout kwenye pambano la uzito wa cruiser uwanja Manchester Arena. Bellew mwenye umri wa miaka 31 ambaye alikuwa anacheza pambano lake la mwisho alishindwa kujizuia akamwaga machozi baada ya pambano hilo ambalo alipigwa vibaya na mpinzani wake huyo, kama unavyoweza kuona kwenye picha zilizopita hapo. Baada ya pambano anamkisi mpinzani wake kuashiria upendo, anaondoka, anaaga ulingoni kwa kipigo. Huyo ni Usyk na mataji yake hayo manne. Uzito wa cruiser. Uzito wa cruiser ni uzito mmoja kuelekea uzito wa heavy na baadaye super heavyweight. Lakini mabondia hawa wa daraja hizi tatu za uzito wanaweza kukutana wakati wote ulingoni, kwa maana kwamba bondia wa uzito wa cruiser anaweza kupigana na bondia wa uzito wa super heavy. Mbabe huyo anakuja kwenye anga za kina Anthony Joshua. England, ligi kuu ya England inaendelea leo na vigogo wote wa huko Liverpool, Arsenal, Chelsea na Manchester zote zile zitakuwa uwanjani kuwania point, lakini habari kubwa ni mechi ya mahasimu wa jiji la Manchester, Manchester United wakiwa wageni wa Man City uwanja wa Etihad kuanzia saa 1:30 usiku. Mechi nyingine za leo unaweza ukatazama kwenye televisheni yako hapo chini, kuna ratiba za mashindano na matokeo ya mechi mbalimbali zilizochezwa sio kuamkia leo, na ratiba ya mechi zote kubwa duniani zimewekwa hapo, bila kusahau saa 10 kamili uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, wananchi Yanga wanacheza na African Lyon, mchezo wa kirafiki pashapasha hii misuli silale katika vita ya kuwania ubingwa wa Tanzania bara. Naam, ikiwa sasa ni saa 1:13 nageuza kiti changu kuelekea upande ambako kuna vidume watatu. Katikati yuko Mgaya Kingoba, amekaa mahali ambako alikaa Edibily Jonas Lunyamila. Kwa height wanafanana, fiziki ndo tofauti. Mbele kule pembeni yuko ndugu yangu Amiri Mhando na mwanzoni kulia yuko Anwari Mkama. Kwa kutambulisha magwiji hawa matatu wa taaluma ya habari, Amiri Mhando anatoka magazeti ya serikali Daily News, Habari Leo na Sport Leo, pamoja na Mgaya Kingoba anatoka nyumba moja hawa, na Anwari Mkama huyu anatokea Mlimani Television. Watatu hawa ndio wachambuzi wetu wa Sports AM siku hii ya leo, na moja kwa moja tunaanza na ratiba ya michuano ya
Lakini Mahmudu, saa yako iangalie vizuri.
na moja kwa moja tunaanza na saa 2:15.
Saa 1 washtuka.
Umetuambia kama saa 1, kwa hiyo tukabidi tuangalie saa zetu kidogo.
Aha, msijali. Moja kwa moja tunaanza na michuano ya saa 1:15, amesema mechi ya Manchester na Man City.
Wakati unainua saa zako kutugeukia ulisema saa 1:15 sasa.
Saa 2:15.
Tutaka tuweke vizuri isijakuwa tuko mbele au tuko nyuma.
Msije kwa nyie mko nyuma. Hii mnaweza mko nyuma.
Basi
Vyema. Shirikisho la Soka Afrika limetaja ratiba ya michuano ya Afrika. Jana ni jana tu imetoka, na Simba Sports Club imepangwa na wapinzani wa zamani wa Malindi ya Edibily Lunyamila Mbabane Swallows. Hii mechi ya kwanza kwa upande wa Simba. Upande wa ndugu zetu Mtibwa Sugar katika kombe la shirikisho, wao wataanza na timu kutoka Shelisheli.
Northern Dynamo.
Northern Dynamo.
Na timu za Zanzibar zenyewe ndo zimepata ratiba ambazo ingekuwa bora tukapangiwa sisi.
Kwa nini?
Kama tunatazama uzito wa nani apewe nani, ile Kaizer Chiefs bora ingekuja huku na wale Hilal wakaja huku, alafu hawa Washelisheli na nani hawa wangeenda kule, ama sivyo jamani?
Kwa nini?
Au unasemaje Anuari? Kihaki, maana si twashangaa ligi ya kule ndo ligi ngumu, wale wapewa vijitimu vyepesi, lakini sisi huku ndo tutapewa Mikaizer na Misudani. Hawa kafu wapendelea hawa.
Unawasemea Mahmud bwana. Unawasemea.
Naam, basi tuanze na Simba. Simba itaanza na Mbabane Swallows na ikifanikiwa kufuzu mtihani huo, Mungu akijalia, inshallah tunaomba iwe hivyo, itakutana na mshindi kati ya UD Songo ya Msumbiji na Nkana FC ya Zambia, timu ya rafiki yetu Hassan Kesi Ramadhani. Labda atakuja kukabiliana na Emmanuel Okwi kwa mara nyingine, lakini safari hii akiwa mchezaji wa timu ya nje ya Tanzania. Mbabane ni wapinzani wa aina gani hawa kwa Simba, Amiri Mhando?
Mbabane, kwanza kwa ukaribu zaidi kwa faida ya watazamaji ni kwamba Mbabane sio wageni hapa. Mwisho mwaka juzi walikuja hapa kuja kucheza na Azam.
Mwaka jana.
Mwaka jana amini, kuja kucheza na Azam, na katika matokeo hapa walifungwa goli 1, wakaenda kwao kule wakashinda bao 3. Na kilichotokea kule pamoja na mambo mengine, kulitokea vurugu kubwa tu kule. Kiongozi mmoja wa Azam akapigwa, akavunjiwa na miwani. Kwa hiyo mojawapo nje ya uwanja, lakini tunazungumzia kwamba ni timu ambayo sio yani tuliambiwa kwamba hawakuwa na vitendo vya kiungwana, ni watu ambao wa namna hiyo. Lakini kimpira sasa, ukiacha hayo ya nje ya uwanja, ukiangalia historia yao, wameshiriki kwenye hayo mashindano karibu mara 8, lakini mara 5 6 hivi wanatokea katika hatua za awali. Lakini hii ya mwisho ya sasa hivi wameingia katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo utaona jinsi gani timu ambayo inabadilika, timu ambayo inabadilika. Lakini kikubwa kwenye timu yao kuna mchanganyiko wa wachezaji. Ina wachezaji kutoka Afrika Kusini karibu watatu, mmoja anaitwa Saze, ndio unaona ambaye ni mtu ambaye anatajwa kwenye hiyo timu kama mtu ambaye ana nguvu au ndio tishio. Lakini pia ina Wakongo, kama unakumbuka hii timu pia amecheza Papi Shishimbi, lakini bado ina Wakongo watatu kwenye hiyo timu, nao ni mchanganyiko fulani wa wachezaji. Kwa hiyo inawezekana tukaichukulia kwamba Swaziland hakuna nani sana, kama sio wako juu kisoka, tukaona ni kawaida, lakini ukiangalia kwa ukaribu ni timu ambayo Simba haipaswi kuidharau. Na hata unakumbuka kwenye ile Afrika Mashariki na Kati mwaka 93 Simba ilianza wakati ni Manzini au ndio wao Mbabane, wakashinda mechi ambayo ilileta hapa walipata goli 1, lakini walivyoenda kule ikawa mechi ambayo ilikuwa ni tafu zaidi. Kwa hiyo Simba wajipange. Simba wajipange, na kwa mazingira mengine sio lazima sana yani sio lazima sana sisi tujiangalie kwa maana kufikiria wachezaji wetu kwa bana tuna fulani tuna fulani, mpira huwa hauko hivyo. Huo ndio mchango wangu.
Asante sana Bwana Mgaya Kingoba, pamoja na sifa zote alizotoa Amiri Mhando, lakini watu wanaamini kwamba Mbabane ni utelezi tu kwa Simba. Wewe unasemaje?
Ni kweli Mahmudu sio utelezi, kaizungumzia Amiri, na katika hizo mara mbili za karibuni, yani kwa tangu imeshiriki karibu mara 5 hapa kwenye michuano hii ya Afrika, na mara 2 imeshiriki kwenye makundi, kuna shirikisho na mwaka huu wametolewa kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo unapoiangalia tusiangalie kama timu ambayo ya utelezi. Ni timu ambayo kwa miaka mingi au kwa miaka ya karibuni katika hiyo imefanya vizuri sana kwenye hiyo michuano. Na kipindi katika hayo makundi imekuwa mshindi wa 3 kwenye vigogo kama US Algiers, CS Sfaxien ya Tunisia. Kwa hiyo unaona kabisa ni imepangwa na makundi, ina uzoefu. Bahati mbaya tunaweza kusema kwa Simba tangu 2013 karibu hii ni mara imeshiriki humo mara 2 tu.
katika hii michuano ya Afrika. Kwa hiyo kwa muda mrefu nayo Simba ilikuwa nje kwa muda mrefu, kwa hiyo uzoefu pia na changamoto mbalimbali za michuano hizi ni inaweza kuwa ni tatizo kwao. Kwa hiyo hii sio timu ya kudharau kwangu mimi, naiona kwamba ni timu ambayo ina uzoefu wa michuano ya Afrika katika miongo hii ya karibuni kwa muda mrefu, na performance yake na kiwango chake kiko juu, huwezi kukidharau hata kidogo. Yaani kwa rekodi hizi unaona kabisa ni timu na mchanganyiko wa wachezaji alivyoelezea mwenzangu hapa, unaona kabisa ni timu ambayo inataka mafanikio, ina muunganiko wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali yenye uwezo, na kwa hiyo huwezi kuibeza kwamba ni timu ambayo Simba itakwenda pale itachukua pointi na itaondoka. Hapana, ni timu ya kuiangalia kwa jicho la pili.
Asante sana Mgaa Kingoba. Anwari Mkama, kwa maelezo haya ya watangulizi wao katika kuzungumza, inamaanisha kwamba Mbabane Swallows, timu ya zamani ya Papi Kabamba Shishimbi hii ambayo iliwahi kuing'oa Azam katika michuano ya kombe la shirikisho, ni tishio hata kwa Simba?
Kwa sababu ukiangalia unajua kwa sasa hivi Simba wataingia kama underdogs katika mechi dhidi ya Mbabane Swallows. Ukizungumza katika rekodi ya kama alivyosema King za hivi karibuni. Lakini ukiingia katika historia Simba ni wababe zaidi, wana historia pana katika michuano ya CAF kuliko Mbabane. Lakini kwa sasa hivi Mbabane ni timu tishio sana kusini mwa Afrika, kwa sababu ni timu ambayo kwanza tumeona ilivyocheza na Azam, ina wachezaji vijana wengi chipukizi, wanacheza kwa kasi, wana physique na wapo katika mashindano. Simba imepotea katika mashindano haya ya CAF kwa muda mrefu sasa, lakini hii ni timu ambayo inajijenga na ni mabingwa, kumbuka, wana Swaziland, na hivi sasa toka Ahmad Ahmad awe rais wa CAF, soka la kusini mwa Afrika limekuwa sana. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi kusema kweli Simba lazima wajipange, na lazima wajipange sana, kwa sababu wasione kwamba wasiishi kwa historia kwamba sisi Swaziland mpira upo vile vile. Mpira umebadilika.
This is Simba.
This is Simba. Kwa hiyo mpira umebadilika. Mpira hivi sasa tunazungumza Madagascar wamefuzu katika michuano ya mataifa Afrika. Tunazungumza Komoro walikwenda sare pale na Morocco 2-2 na Cameroon 2-2. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba hii Mbabane Swallows ni timu ya kipekee na ni timu tishio sana kwa Simba.
Asante Anwar Mkama. Mgaa Kingoba, wawakilishi wa Zanzibar katika michuano hii El Hilal ya Sudani, amini JKU watamenyana na El Hilal ya Sudani. JKU wamekushatolewa labda baada ya ratiba hii, Amiri?
Au ulisema Mgae, kwa ni mimi kumbe. Kwa hiyo hapana.
Wewe Amiri.
Kwenye mpira Bin Zuberi haupo hivyo, ingawa kwa michuano hii ya kimataifa timu za Zanzibar hazifanyi vizuri. Yaani ukweli ni huo kwamba kwenye michuano hii ya ngazi ya klabu timu zetu, wawakilishi wetu mara kwa mara wanaishia hatua za awali.
Awali.
Na haikuwa ajabu hata kuna mashindano fulani hapa tuna timu ambayo ilienda kule ikawa inaitwa Wazee wa Tunisia, walifungwa goli 7 kwa kukumbusha. Lakini ukiangalia El Hilal ina katika hizi timu zote ambazo zipo hapo, pengine yenyewe ndio ina historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kwanza imeshiriki michuano ya klabu bingwa tangu inaitwa klabu bingwa mpaka hiyo ligi ya mabingwa mara 32, yani mara 32 imeshiriki. Lakini hii ya karibuni hapa imecheza, imeshafika mpaka nusu fainali ya michuano ya kombe la CAF la shirikisho mara mbili, na ni timu ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji wengi lakini kikubwa ni timu ambayo iko vizuri kiuchumi, wenyewe wanaita El Hilal Omdurman kule. Bin Zubeiry umefika Sudani. Yani mazingira yao ukifika katika timu za hizi za Afrika Mashariki na Kati ni timu ambayo iko juu, yani unaiona kweli hapa kuna timu ya hadhi hiyo.
Ndio kwa sifa hizo tuseme JKU wanakwenda kukamilisha ratiba.
Lakini nakuja sasa, lakini JKU nayo tusiibeze. Kuna kitu alizungumza Anwar kwamba inawezekana akawa hawana sifa nzuri au hawana historia nzuri, lakini bado mpira huwa una matokeo ya kushangaza, hilo linakuwepo. Kwa hiyo pengine sasa JKU wachukulie kwa sababu wale ni Afrika Mashariki wenzetu, kwamba ni mpira ambao inafanana, tunafahamiana vizuri, tuingie kwa nani hiyo kwamba bwana hawa ni wenzetu, tunacheza nao wote challenge, tunacheza nao wote michuano ya kombe la Kagame na vitu kama hivyo. Mimi naamini wanaweza wakajipanga wakafanya vizuri, ingawa si jambo jepesi.
Asante sana Bwana Amiri Mhando. Mgaya Kingoba, Mtibwa Sugar, timu yako kipenzi, nakumbuka wakati fulani ya kihistoria kwenye maisha yako, yenyewe imepangiwa timu ya Northern Dynamo kutoka Shelisheli. Lakini ikivuka mtihani huo inaweza kukutana na KCCA ya Uganda. Tuseme Mtibwa wanaweza kuanza kuifikiria KCCA?
Okay. Vyote vinawezekana, lakini tumerudi hapa wote tunakubaliana kitu kimoja kwamba mpira haujawahi kuwa na matokeo ambayo tayari ukiingia uwanjani tayari unayo mfukoni, unajua leo naenda kumpiga mtu goli 6 pale naingia raundi nyingine. Kwa hiyo Mtibwa naye ana sifa zile zile. Alipokuwa kipindi fulani alikuwa na uzoefu wa michuano ya Kimataifa pia alikuwa na timu ambayo tunaiona kwenye viwango. Kwa viwango vya kwetu vya Tanzania bado ni moja ya timu ambazo za kupigania ubingwa kwenye ligi. Bahati mbaya tu kwamba karata zake hazikubali na kuwa ya 4, ya 5 inacheza hapo. Kwa hiyo ukilinganisha sasa na wenzetu wa nje kidogo unaweza kuona tatizo kwamba bado Mtibwa haijatoka kwa muda mrefu tangu kile adhabu yake ya kufungiwa ile, na haijapata hata hizo nafasi, ndo mwaka huu imepata kupitia kombe la Azam Federation. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiwango vya Shelisheli ni timu ambayo huwezi kusema kwamba Mtibwa itapata nayo shida. Ni timu ambazo tunaweza kupambana nazo na tukapata ushindi. Kwa bahati nzuri rekodi za hii timu za siku za karibuni hazieleweki, lakini ni timu ambayo iko pale muda mrefu, na 2014 kwa rekodi inaonyesha ilikuwa nafasi kama ya 6 kwenye misimamo. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo sio ya kubeza, na kama alivyosema Anuari, mpira kwenye kanda ya kusini mwa Afrika huku timu zetu zimepanda kuanzia klabu hizi tulizozungumza hapa Mbabane na nyinginezo, pamoja na nchi Shelisheli kwenyewe, Madagascar, hiyo siku hizi inaitwa Eswatini, Mahmudu, tuseme tuweke rekodi vizuri, sio Swaziland.
Eswatini,
Kwenyewe inaitwa Eswatini.
Eswatini, Swaziland.
Yule bwana alibadilisha hapa katikati baada kurudi kwenye jina ile ambalo la Kiswazi, kwa hiyo akaamua kulirudisha huko nyuma. Kwa hiyo ukiangalia hizo Eswatini, Komoro, zote mpira wao unakwenda juu. Kwa hiyo hata Mtibwa asitegemee kwamba kwa kuwa anacheza timu ya Shelisheli basi tayari ameshafuzu. Ni timu ambayo inaingia ukiipa heshima yake, kwa sababu kufuzu kwenye hizi michuano pia ina maana amepambana na timu zake za nyumbani, ameweza kuzishinda, mtu amepata nafasi kama ilivyokuwa kwa Mtibwa na kwa Simba.
Asante sana Bwana Mgaa Kigoba. Anwari Mkama, nakugeukia wewe sasa hapa, hili linakuhusu wewe.
Naam.
Zimamoto wamepangiwa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kaizer Chiefs ni timu kubwa sana kule Afrika Kusini. Hii ndo labda moja ni, kwa sababu ya rangi zao tuseme ndo Yanga ya huku. Zimamoto na Kaizer, hebu nieleze wewe.
Zimamoto inabidi wazime moto kweli. Ile ndio ambayo tunaweza tukatoka. Kama mimi mhariri, kama Amiri au King hapa kwenye gazeti, na vitu Zimamoto inabidi wazime moto. Lakini ukiangalia kusema kweli, ni mechi ambayo kwa haraka tunasema Zimamoto hawapati point. Na mtanikumbusha vizuri, mimi kumbukumbu zangu zinasema Zimamoto wacheza na Zesco. Na Zimamoto akapata point pale uwanja wa Amani. Kilichotokea Zambia, walipata sare, walipata point moja, walipata sare, samahani, walipata sare kwa sababu mechi za mtoano.
Sare walipata. Tuseme point, tuseme sare.
Point kwenye makundi.
Kwenye makundi walipata sare pale. Walipopata sare kilichowakuta Zambia ilikuwa ni balaa. Nadhani walikula goli 5. Unaona? Kwa hiyo Zimamoto wana hari, ni timu nzuri sana na wanapata matokeo mazuri sana wakiwa nyumbani. Lakini wanapokwenda ugenini ni hatari. Lakini kiuwezo kusema kweli Kaizer wana uwezo mkubwa sana. Ni timu kongwe japo katika hivi karibuni haina matokeo chanya sana katika michuano ya mabingwa ya michuano ya Afrika ukifananisha na Mamelodi Sundowns, ukifananisha na Orlando Pirates, lakini ni timu ambayo bado ni tishio, ni timu kigogo, ni timu ambayo kusema kweli unapoenda katika kucheza uwanja wake wa nyumbani kuna mchezaji wa 12 unayemuona waziwazi, na huyu namzungumzia ni shabiki.
Mchana Afrika. Pirates.
Ni timu ambayo inapendwa sana kwa sababu ni vijana wa Soweto hawa. Kwa hiyo sasa Zimamoto kusema kweli inabidi wajipange na makosa waliyofanya msimu uliopita katika michuano hii ya CAF inabidi wasirudie. Mechi ya ugenini kujiachia na kucheza ambavyo bila nidhamu ama bila concentration. Kwa hiyo kusema kweli Zimamoto mimi bado sioni kama inaweza ikapata matokeo chanya, lakini tusubiri tuone.
Asante sana Bwana wewe Mkama. Watu, rafiki yangu mmoja anaitwa Abdallah Skaba, tuko naye Kigamboni, kwa ananiambia ingekuwa Simba na Kaizer raha sana, alafu au Mtibwa na El Hilali, hata kimapato Simba angepata pesa sana.
Shughuli si bado Mahmudu, ukiendelea.
Ila Mahmudu, katika hilo jambo la kufurahisha ni kwamba hizi timu tunazo, wale wawakilishi wetu wa Tanzania karibia wote ni timu za taasisi, kwa maana ya zingine ni taasisi binafsi, ukiacha labda Simba bado ndio ipo katika mchakato wa kikampuni, lakini zile za Zanzibar mbili ni timu za majeshi. Moja iko chini ya polisi nafikiri hiyo, na nyingine iko chini ya JKU ambayo ni kama hiyo jeshi la kujenga uchumi. Kwa hiyo wakati mwingine vitu kama hivyo naamini hata kwenye maandalizi hazipati tabu sana. Yaani watu waende wakashindwe wenyewe, lakini sio timu zile za kuungaunga sana kama zinazokuwa wakati fulani, yani kwamba hamna uhakika na nini mnachokifanya. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni faida kwetu, kwa maana katika maandalizi, kutafuta tiketi na nini, vitu kama hivyo. Ndio nilikuwa nataka kujaribu Kuliweka sawa.
Nashukuru bwana, na ujumbe umefika. Tukitoka hapo tunazungumzia mfumo huu mpya mashindano ya Afrika haya. Tulikuwa tumezoea kuona mashindano ya Afrika yanaanza mwezi wa pili, labda Januari mwishoni mpaka Machi. Sasa yanaanza mwezi Novemba. Kwa sisi tuliobadilisha mfumo wa ligi zetu na kuiga mfumo wa Ulaya, inatuweka kwenye nafasi gani sasa? Nianze na wewe mwenyewe bwana uliozungumza mapema.
Mimi sioni kama ni tatizo sana kwa sababu mwanzo ligi yetu ilikuwa inaanza Januari pengine kwa wakati huo. Na haya mashindano yalikuwa yanaanza Januari, Februari. Bado yani ukiangalia hapa kama kuna miezi imetofautiana. Kwa sababu ikianza hii Novemba ambayo inaanza sasa hivi, ina maana kwenye kuja kuisha labda ni Juni au Julai itakuwa imemalizika mashindano yalivyo yani. Kwa hiyo bado hakuna tofauti sana, hakuna kitu kitakachokuwa kimeathirika, lakini ambacho nakiona pengine faida yake ni kwamba tayari wachezaji wetu ndio wanakuwa ligi ndio zimeanza, wako moto yani. Kwa maana mwezi wa 8 tumeanza ligi, bado ndio watu washachanganya yani, kuliko ile ya kusubiri wachezaji washachoka. Kwa maana tumecheza kuanzia Agosti ligi yetu inavyoanza mpaka mwakani pale wachezaji wamekuwa washachoka. Sisi Februari ndio ratiba inatoka, wachezaji wengine tunakuwa. Kwangu mimi naiona kama haina tatizo sana kwa nani ratiba hii.
Mgaya, kwako wewe, hii tulikuwa tunafanya ligi wakati tuna mashindano yanaanza mwezi Machi Februari, na sisi tukasema tupeleke ligi yetu nyuma ili kidogo tutenganishe mwingiliano wa ratiba kwa kukwepa wachezaji kutumika mfululizo na kuchoka.
Februari, Machi.
Sasa imetufuata tena huku, ratiba ya CAF imetufuata huku huku tulipokimbilia.
Kama ulivyosema Amiri, naona mimi kwamba ina faida kwa sababu ya kalenda hizi kuziweka vizuri kwa pamoja, kwa sababu huo mwingiliano unaosema ulikuwa unajitokeza na tunapata athari hizo kwa sababu ya kalenda zetu hazikuwa vizuri, lakini mwishowe CAF imeona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na hizi kalenda na kuzileta kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kwamba itasaidia pia wachezaji kama alivyosema Amiri kwamba tutarudi kwenye kucheza ligi kwa pamoja, tutakuwa na mwendelezo, wachezaji watakuwa wametoka mwezi Agosti kuanza ligi, Septemba, Oktoba, Novemba tunaingia kwenye ligi hizi za Afrika. Kwa hiyo inawasaidia wachezaji wetu kujiweka vizuri na kuwa kwenye mfuatano mzuri wa ligi nyingine. Lakini pia itasaidia pia kwenye Afrika. Kwa miaka mingi tulikuwa tunapata shida sana kwenye hizi timu zetu kwamba tulikuwa haziendi na kalenda. Mara nyingi tunakutana kwenye ligi, tumeanza na ligi zinasimama hata za nchini, lakini CAF wanachofanya ni kutaka hizi ligi zote ziende kwa pamoja katika msimu mmoja. Kwa hiyo kuna unafuu wake mimi nauona kwenye nchi na pia kwenye shirikisho letu la CAF kwa kutokana na ratiba, hasa ukiziangalia kwa mfano hii ya kwetu sasa hivi ya Afrika Mashariki bado haijakaa vizuri, zinaingiliana sana ratiba, hatujui kesho challenge inachezwa lini, sijui Kagame inachezwa lini, lakini kwa huku sasa inasaidia kwamba tunaweza kwenda na ligi yetu na huku tukaendelea na mashindano ya kimataifa.
Sasa ndo hapo napokuja kupa swali hili bwana Anuari Mkama.
Naam.
Sisi ni mabingwa kubomoa bomoa ratiba ya ligi zetu. Sasa tunaona kwamba kati ya Novemba na Desemba watu watakuwa kwenye mashindano haya ya Afrika. Na hicho ndo kipindi ambacho tunakuwa na ile challenge. Sasa challenge bila kuwa na watu kutoka wawakilishi wawili wa nchi, tunaona nini mbele ya Anuari Mkama?
Mbele ni mabadiliko ya ligi zetu, lakini hili pia lazima tuseme kwamba CAF lilifanya mapema sana. Yaani sisi hatuna excuse ama hatuwezi kusema tukajitetea. Kwa sababu gani? Baada ya kikao kile cha Morocco, kama tunakumbuka wote, walikuja na haya mabadiliko, wakasema tunataka tufanye hivi, na CAF waliweka bayana kwamba sisi hatuigi mfumo wa UEFA, hatuigi mfumo wa Ulaya. Tunachofanya sisi, tumefanya tafiti, tumegundua ligi za Afrika 75% zinaendana na mfumo kama huu ambao tunakuja nao. Kwa hili tuwe pamoja, lakini pia ili tubadilishe pia mfumo, kwa sababu hata kombe la mataifa Afrika unajua limebadilika. Badala ya kutoka mwezi Januari sasa limekwenda mwezi wa 5 wa 6 katikati ya mwaka. Hilo lingine. Alafu jingine pia ambao walikuja nalo walisema kwamba wanataka waangalie kwa kuna vipindi sawa vya usajili Afrika nzima. Yaani kusio kuna utofauti huku hivi kamaliza kama wenzetu wanavyofanya. Japo wenyewe walikataa kabisa, lakini unaona kabisa wanaiga mfumo wa Ulaya, kwa sababu Ulaya ndio hiyo ndio ukweli ambao hatuwezi tukapinga. Sasa kinachofuata ni kwamba lazima sisi tupanganyike tena. Atatoka Bwana Musonye, tunafahamu katibu wetu wa CECAFA atakuja atasema bwana, michuano hii inafanyika huku, lakini huku pia tuna mashindano mengine. Na kinachotokea ni kwamba utasikia timu Simba inaweza kujiondoa labda katika michuano ya Kagame, kwa sababu akiangalia umuhimu wa michuano ya Kagame, fedha anazopata katika michuano ya Kagame na anapocheza katika michuano ya Afrika CAF, anaona vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna matatizo ambayo yanakuja na inabidi sasa CECAFA nao waweke mambo yao vizuri, vyama vikae mambo vizuri, ila kila kitu kiende sawa.
Nashukuru sana Bwana Anuari Mkama, umedhani umekuwa mtu wa kutufungia mjadala wa mambo ya CAF na mifumo yake. Sasa tumalizie upande wa pili ambao ni fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika imefanyika juzi na tukashuhudia Esperance inapata ushindi wa 3-0 na kukipigo cha magoli 3-1 walichopigwa na Al Ahly katika mchezo wa kwanza Cairo. Fainali mbili tulizungumza kwa muktasari wiki iliyopita, lakini baada ya yaliyotokea katika fainali mbili hizi zilizoamua bingwa Afrika, mnasemaje sasa? Tunahitaji kuendelea kuwa na fainali mbili? Amiri Mhando ama Mgaa Kingoba?
Nilikuwa namalizia hapa hapa alipoanzia Anuari kuiga kwamba tumechukua mifumo hii mingi tunaiga kwenye hili shirikisho la soka la Ulaya UEFA. Na ninavyoona mimi kwa kweli, mimi binafsi naona kwamba hatustahili kuwa na fainali ya kucheza nyumbani na ugenini. Kwa sababu kwanza neno lenyewe la fainali tulilolitohoa huko kuliko litohoa linaonyesha kitu kimefika mwisho. Sasa unakuwaje na mwisho mbili huku, kesho nahamia huku, haipendezi. Kwangu mimi nadhani Ahmed angeliangalia tucheze fainali moja inatosha. Kwa sababu hata hapa Al Ahly anaweza akasikitika kweli kwamba alishamaliza mechi yake ile, akaenda kule tena ikatokea ilichotokea siku ile, siku kaamka vibaya akapigwa 3-0, mchezo umekwisha. Kwa hiyo fainali moja itapendeza, na pia nilikuwa na hilo nadhani watu wenzetu wa TFF wanaweza kulipeleka ushauri wangu pia katika kuiga huko huko kwa UEFA, basi tungekuwa hata tunachagua uwanja ambao utatumika kwa fainali mapema kabisa. Yaani timu zikianza tu michuano kama hivi Simba na nani wanavyoenda wanajua fainali ya mwaka huu itapigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza, Tanzania. Kwa hiyo hata wanaotaka kuja huko watakuwa wameshajiandaa na fainali hiyo, whether kama timu zao zitaingia au wanataka tu kuja kufanya utalii na wao kwenda kuangalia Tanzania, au wenye mapenzi na mpira wa miguu ambao hawaangalii ni wapi, mradi wanapenda kuangalia mpira wa miguu watakwenda.
Wajiandaa.
Kwa hiyo ni bora wakati CAF wanaiga hivi vitu vingine, basi hata hii waiondoe. Haipendezi kuwa na fainali mbili hizi katika viwanja hicho sijui cha nyumbani na ugenini, sio sawa sawa. Tubaki na fainali moja na ichezwe kwenye uwanja ambao hauna mwenyewe, kwa maana kwamba inaweza ikaangukia uwanja wote. Ikitokea ni uwanja wa Simba ni heri, lakini kwamba inatangazwa mapema mwaka huu fainali itachezwa Komoro.
Asante Mgaa Kingoba. Amiri Mhando, watu wanaamini kwamba CAF inahisi kutoa fainali kuiweka fainali ya Champions League katika uwanja ambao hakuna mwenyeji inaweza ikasababisha mechi isipate watazamaji. Hiyo ndo hofu ambayo watu wanaiangalia kwanza, lakini mashindano yana udhamini. Amiri, unasemaje?
Ni kweli kama alivyozungumza Mgaya, kama kitu kinatangazwa mapema, kwa sababu zile fainali hata kwenye kucheza inaweza ikakaa hata miezi miwili au mingapi hivi kwamba ndio fainali inakuja kuchezwa. Bado ni sehemu ambayo watu wanaweza wakajipanga, mashabiki wakaja. Mashabiki wapo, mimi naamini mashabiki wapo. Kwa mfano wale wa Misri wale walivyokuwa hapa, mechi zao zinazo wakija kucheza hapa, ndio wakaja watu 50, 100, sawa. Ingawa inaweza ikaonekana hiyo ni kwa mechi tu hizi za awali. Sasa itokee fainali na wanajua ni mapema, bado watu wanaweza wakapatikana. Lakini pia hata mashabiki wa kwenye ile nchi, fainali ni fainali. Kwani hapa sisi tunaangalia mechi zinazochezwa huko. Juzi uliangalia hiyo ya Esperance na nani nao Al Ahly.
Al Ahly
Sasa wewe kwa mfano hiyo sasa ndio inakuja kuchezwa uwanja wa Taifa, utakuja kuangalia.
Taifa.
Kwa hiyo CAF ibadilike. Cha kwanza CAF ibadilike, na hata hiyo tukisema idadi ya mashabiki wao wanachukua asilimia ngapi ya mapato kwenye mechi hizi, jinsi zinavyokuwa mechi za kimataifa. Hawachukui asilimia zote, ni asilimia kidogo tu zinazobaki zinachukuliwa kwa mwenyeji na pamoja na gharama za mchezo. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo kwenye hilo.
Anuari, hofu kubwa ya CAF kama tulivyosema hapa, inaonekana kwamba wanadhani wakipeleka fainali ya Champions League katika nchi ambayo hakuna mwenyeji watakosa watazamaji, lakini uzoefu unatuonyesha huko mashindano kama fainali za kombe la mataifa ya Afrika yanafanyika na wakati mwingine fainali inakutanisha wageni watupu na bado uwanja unajaa.
Naam.
Kuna kitu gani kingine CAF inakiepuka kufuata mfumo huu wa fainali moja?
Hilo la kwanza ulilosema Bin Zuberi, ukiangalia si mechi zote ambazo zinajaa. Unajua tuna changamoto kubwa sisi, wakati wenzetu ligi zao wanaangalia, mtu anaangalia ligi ya Ubelgiji, anaangalia ligi ya Uingereza, alafu wachezaji wao wanatoka huku wanakwenda huku, wanatoka huku wanakwenda huku. Sisi huku ni tofauti. Unaweza kukuta mechi inachezwa Gambia, lakini inacheza Simba, inacheza na timu ya labda tuseme ya kaskazini, labda Esperance.
Hakuna mchezaji hata wa Gambia yuko pale, hawajui ligi ya Tanzania, hawajui ligi ya Tunisia, wanaifuatilia. Kwa hiyo ni changamoto pia hata kwenda uwanjani ni mojawapo changamoto ukifanisha na michuano ya mataifa ya Afrika.
Hapo hapo Anuari, kuna sifa unaposema unachagua fulani kuwa mwenyeji wa fainali, kuna sifa ambazo hata UEFA wanazitazama.
Kabisa, ya kiwanja akurupuki.
UEFA hakurupuki. Unakumbuka Afrika tulilia sana wenyeji wa fainali za kombe la dunia, lakini FIFA walikuwa wanakataa muda mrefu. Kilichotokea Afrika Kusini, mimi na wewe ni mashahidi kwamba wale Afrika Kusini walikuwa bado hawajawa tayari, ila fainali hizo watu wanaamini zingekwenda kaskazini mwa Afrika zingepata hamasa kubwa zaidi. Kwa tunatarajia kama sifa zitatazamwa, hofu unayoizungumza wewe haitakuwepo. Unasemaje?
Sifa zipo. Sifa ni mojawapo, unaomba. Kama leo Tanzania tunaomba na Gambia, tunaomba na Guinea Ikweta, tunaomba tuandae. Ukiona uwanja mzuri, una vigezo vyote vya uwanja.
Ndio swali langu ndio liko hapo Bwana Anuari. Kama nchi itakuwa na sifa za nchi, unataja Gambia kwamba ikipeleka fainali kwao watu hawawezi kwenda sababu timu hawazijui. Maana yake watu hawana mwamko wa mpira au wana mapenzi na vitu vyao.
Sasa hapo hapo Bin Zuberi, bado Afrika tuna changamoto hiyo ya mwamko wa mpira. Ukiangalia hata katika ligi
Lakini si kwa kiasi kikubwa hivyo.
ukiangalia unajua twende Afrika Kusini, angalia ligi ya Afrika Kusini, unaangalia uwanja wa FNB, uwanja mkubwa ule, takriban watu zaidi ya 60,000 wanaingia. Uwanja unakuta mtupu mechi ambazo nyingine zinacheza.
Huko ni Afrika Kusini, umeenda kaskazini mwa Afrika, labda magharibi mwa Afrika na kwenyewe umetazama,
Kuna baadhi ya maeneo kaskazini nakubali, lakini kuna baadhi ya maeneo ya na ili swala kubwa.
ndio wapewe priority. Sasa ndio hapo tulipo Bwana Anuari. Kulikoni kuifanya fainali Cairo na Tunisia, kwa sababu unatunisha timu za Tunisia na Cairo, peleka fainali Algeria.
Sawa. Sasa huwezi kucheza Algeria kila muda. Sababu ya pili Bin Zuberi, sababu ya pili Bin Zuberi ni kweli.
Na si Algeria kila muda, kuna nchi nyingine kule zipo.
Sababu ya pili sasa iliongelewa hapa na sisi hapa nadhani wiki iliyopita, kuna mmoja wetu aliongea sababu nzuri na muhimu sana, miundombinu ya Afrika. Ukitaka sasa hivi kusafiri kwenda Gambia ni lazima upite Ulaya ndio uende Gambia. Umeelewa? Na ndio maana nchi zetu sasa hivi zinajiandaa. Ukiangalia kuna reli imejengwa ya Mombasa na SGR, Mombasa na Nairobi. Sasa hivi sisi tunajenga standard gauge. Vitu kama hivi baadaye vinavyozidi kuendelea kujengwa, itakuwa ni rahisi sana kwa mtu kusafiri kwenda sasa hivi anasema Senegal kuangalia mechi. Lakini sasa hivi unatoka Afrika unaenda Ulaya kurudi Afrika, bado kuna changamoto hizo ambazo zipo.
Labda
Nimemshindwa, endelea naye Amiri.
Bin Zuberi nilikuwa nasema pengine kwa kuanzia inawezekana utaratibu wakaufanya sasa, badala ya kumtaja mapema waje waangalie zile timu zitakazoingia fainali, waangalie nchi ambazo ziko karibu.
Ngoja
Yani ambazo ziko karibu. Kwa mfano sisi tunacheza labda sasa hapa na Wakenya. Sawa, watakuja utachezwa kwa maana tucheze labda Uganda.
Uganda.
Lakini tokee tunacheza na Nigeria, sasa tutaangalia kwamba hapa kati nusu kwa nusu ni wapi kwa kuanzia, baadaye inaweza ikaja
Mimi bado niko tofauti na nyinyi. Naomba Mgani unisaidie katika hili. Ni mechi moja ya fainali, ni mechi kubwa, mzigo. Dola bilioni ngapi amechukua yule? Bilioni 2.5 bingwa.
point.
Mechi inawadhamini. Sawa bwana. Popote unapotakiwa kupitia kufika, upitie Amerika, upitie Ulaya, lakini ufike kwenye kituo cha fainali, ucheze fainali.
Access.
Full stop.
Ni kweli Mahmud anayesema kwamba amezungumzia miundombinu ni kweli, lakini kwa kuanzia vitu hivi vinawezekana.
Kwani tuwe na fainali moja.
Amiri amejitahidi kuja na mbinu mbadala hapa ya kusema labda tusogee kwenye kiwanja ambacho ni cha karibu, lakini haisaidii. Mimi nadhani hoja tubaki pale pale kwamba tupeleke tu mahali watu wataingia na watu watachezwa,
Watu waingie uwanjani, watu wasiingie uwanjani, fainali iwe pale. Sasa unacho gain wewe, kuna TV rights. Dunia nzima, Afrika nzima
itaona.
hiyo halibishaniwi mimi sidhani.
inaangalia ile mechi. Na siku zote bwana, watu wanasema kila jambo lina mwanzo wake. Lazima tupitie kwenye hatua kama hizo, pengine hata kuweza hakuna watu, then watu wataingia. Tutuhame sasa, twende kwenye mada nyingine.
Inatengwa.
Tumeona uchaguzi wa Simba umefanyika na Swedi Nkwabi amekuwa mwenyekiti wa kwanza katika mfumo mpya akishinda kwa kishindo kabisa. Viongozi wote waliomaliza muda wao, rafiki zako kina Said Tuli, kina Ali Suru, kina Idi Kajuna, Jasmine wamefyekwa. Vipi kuhusu safu hii ya wajumbe wa bodi ambayo inaundwa na kina wajumbe wapya wa bodi chini ya mwenyekiti Swedi Nkwabi, inaundwa na bodi, inaundwa na wajumbe Hussein Kita Mlinga, Dr. Zawadi Ali Kadunda, Suleiman Harub Saidi, Mwina Mohamed Kaduguda na Asha Ramadhani Baraka. Naanza na Mgaa Kingoba, unaionaje hii bodi?
Kuitathmini sasa hivi ni mapema Mahmudu.
Kutathmini kwa maana unavyowaona watu, unavyowafahamu.
Nakwenda, ndio maana nakwenda ni watu ambao baadhi yao tumefanya nao kazi kama waandishi wa habari, baadhi yao tunawafahamu kwa sifa zao huko walipo, na baadhi wengine ni wageni kwa baadhi yetu. Lakini naamini mimi Simba wenyewe walivyofanya uchaguzi na walivyowapima hawa miongoni mwa wale watu wengi waliojitokeza, waliona hawa wanaweza wakavusha hatua moja kwenda nyingine.
Kwa hiyo kwa awali ndio maana sema ni mapema kwa tathmini, lakini kwa jinsi walivyochaguliwa ina maana Simba wanachama wenzao wana imani kubwa na wao, na ndio maana wamewapa kura kuwaongoza. Kwa hiyo moja, hawa ni watu ambao wanapaswa kujua kwamba Simba wamewaamini na wanatakiwa wawavushe kutoka hatua hii moja kwenda nyingine kwa mfumo huu mpya ambao tunaanza nao pale. Kwa hiyo kwangu mimi nawaona ni watu sahihi, kwa maana wameshinda kwanza kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na kupigiana kura, wao wamepata kura nyingi zidi ya zile chache zenye. Lakini baadhi yao pia kama walisema ni wazoefu, tunawafahamu uwezo wao, baadhi walio kuongoza klabu hiyo, baadhi walikuwa kwenye sekta nyingine, wanajua uzoefu wa uendeshaji wa mpira wetu, wanajua mpira una mahitaji gani, na pengine walijipima, ndio maana wakachukua fomu kwenda kugombea. Naamini mimi hawakulazimishwa na mtu, wamepima uwezo wao wenyewe moyoni, wameona wana mapenzi ya kuisaidia Simba wakajitokeza. Kwa hiyo ni dhahiri wanahitaji sasa kuonyesha hicho ambacho walikuwa wamejiamua, wamekiona ndani ya mioyo yao, wakakitekeleza kuisaidia Simba katika huu mfumo ambao ni mpya, tunaanza kujaribu kwa aina hiyo ya mfumo.
Asante Mgaa Kingoba. Anuari Mkama, mapema tu wakati wa mkutano wa uchaguzi alitangazwa mtendaji mkuu kabla uchaguzi kufanyika, Crescentius Magori. Je, ilikuwa sahihi bodi hii mpya kuchaguliwa kiongozi wa aina ya mtendaji mkuu?
Haikuwa sahihi kwa jinsi ambavyo ilivyo katika umiliki wa Simba, kwa sababu hivi sasa umiliki wa Simba asilimia kubwa ni kwa wanachama, si ndio? Haipo, sio nusu kwa nusu, asilimia kubwa ni kwa wanachama.
951.
Ingekuwa endapo kama wenzetu Glazer anavyoimiliki Manchester United, tungesema sawa, kwa sababu hawa bodi ya ligi hawa waliochaguliwa ndio ambao wanatakiwa watoe baraka ama watoe wampitishe yule ambaye yule, sababu ni mwajiriwa. Mimi ninavyojua CEO siku zote huwa ndo anaajiriwa. Bwana, tunakupa ajira, zimetangazwa sifa, nimeapply mimi Amiri na King, nimepita mimi, lakini wale sasa bodi ya ligi ndo wanakuja kutoa baraka kwamba huyu jamaa anatufaa, sasa ndo atoke.
Bodi ya Simba.
Lakini sasa nani amempa baraka huyu? Hatufahamu. Kwa ina maana kama umiliki ungekuwa mimi ninavyohisi, kama ungekuwa kama wenzetu, yani kwamba Kroenke Arsenal ndio ambaye anaongoza kwa hisa nyingi na yeye ndo tajiri wa timu mwenye kuamua, ama Abramovich, tungesema ni sawa kwa sababu yeye ndo mwenye timu. Lakini huko wenye timu tunawafahamu, wenye timu wametoa baraka kwa sababu wawakilishi wa wenye timu ndo hawa bodi. Kwa mimi naona hapa kuna changamoto.
Mgaa Kingoba, na wewe maoni yako, je, uteuzi huu wa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi anateuliwa na viongozi waliopita, anateuliwa na mwekezaji, anateuliwa na lakini yote kwa yote, bodi mpya ya kurugenzi imetendewa haki katika hili?
Mfumo Mahmudu hapa, tutarudi kwenye mfumo. Ndugu yangu Anuari kalijitahidi kueleza mfumo unavyoendeshwa. Je, ndio hao ambao Simba unaendeshwa?
Ndo hapo sasa ndo mfumo wa Simba maana mimi hapo napo
Ndio mfumo wa Simba? Ndio mfumo wa Simba?
Labda mimi nani?
Hilo ni la kwako sasa wewe.
Nataka kupata jibu kwanza.
Ngoja ni nani?
Ngoja Amiri asaidie, lakini
Karibu Amiri.
Ngoja mimi nataka nilizungumze.
nataka jibu.
Ndio.
Bin Zuberi wakati wanazungumzia kuhusu uteuzi wake walisema ile imetoka kwenye bodi yao na Simba.
Bodi ipi?
Nisikilize, kabla baada ya walivyokuwa wamepitisha katiba yao tayari walikuwa na bodi.
Sikiliza.
Sijui kama hicho kitu unakijua, ambayo inajumuisha watu wa kamati yao ya utendaji na baadhi ya watu ambao wapo kwenye kutoka kwa mwekezaji, kitu kama hicho. Kwa hiyo wakawa na hiyo bodi mara nyingi tu hata nani mkurugenzi wao, naamini ofisa habari wao alikuwa anazungumza wakati fulani kwamba bodi imeamua bodi. Kwa hiyo bodi ilikuwepo. Hoja inaweza ikawa sasa kwa nini labda imefanya haraka, lakini katika taratibu Mahmudu, wakati mwingine mnaweza kwenye falsafa nasema mnaweza mkafanya uamuzi fulani, kama ule uamuzi hata kama unakuwa wa kuua mtu lakini unaleta mafanikio, huwa haina tabu. Tumwangalie labda mtendaji kwa mfano, amewahi kuwa makamu wa rais wa ndio nataka nijaribu kukuelewesha.
Achana na sifa za mtendaji mkuu. Ngoja kwanza Amiri Bando, tafadhali sana.
Naam.
Naomba tuitendee haki hichi kipindi. Tunajaribu kuangalia ni kwamba haya mambo yamefanyika kwa taratibu na taratibu ndo zimefikia Simba hapo. Walisajili katiba, wakafanya michakato, wakafika hapo.
Ndio maana kakujibu, niingie tena.
Kuwepo kwa hiyo bodi inayotaja kuwepo kabla ya uteuzi wa bodi, kuna uhalali wowote hapo? Labda we ni kiongozi wa chama cha waandishi wa habari, mjumbe wa kamati na nguli, kuna uhalali wowote wa kuwepo kwa bodi kabla ya bodi iliyochaguliwa na wanachama? Ukakasi kidogo.
Sijui kama hapana, wala hakuna ukakasi. Wamelieleza of course katiba yao ina nani, katiba yao wenyewe wanasema kwamba ipo hivyo, haina tabu. Hoja hapa inaweza ikawa kwa nini tu wamefanya haraka,
Nafikiri Mungu akijalia wiki ijayo nitawaita baadhi ya wanachama wa Simba hapa tuje tulizungumze hili kwenye kulifahamu. Naomba tuishie hapa, vinginevyo kwa kuwa hatujui kama katiba ya Simba inaruhusu kuwepo kwa bodi nje ya ile bodi iliyochaguliwa na wanachama.
na hiyo bodi yao imefanya maamuzi mengi kabla ya hiyo la Magori.
Si uongozi wa muda uliokuwepo umefanya maamuzi haya, si ni uongozi wa muda uliokuwepo?
Ndio.
Ndio ambao walikuwa watambulisha kama bodi kwa sababu ishaingia kwenye mfumo mpya.
Kwenye mfumo mpya.
Kwa ndio hao ambao wamemchagua mtendaji huyu mkuu.
Ndio mimi nasema sasa hoja iwe kwamba, yani ili tuiweke vizuri, hoja iwe kwamba kulikuwa na uharaka gani?
Kuitambulisha kama bodi, maana yake rais, kaimu rais Bwana Salum Abdallah Try Again alikuwa anaiongoza bodi kwa sababu klabu ishaingia kwenye mfumo mpya wa kutambulisha kama uongozi ni bodi, sivyo? Kwa hivyo wao ambao wanamaliza muda wao ndio wanawateulia hawa wanaoingia kiongozi, sivyo?
Inaweza kuwa hivyo Mahmudu. Inaweza kuwa hivyo. Amiri amejitahidi kulieleza, of course bado linahitaji kulielewa kwa undani zaidi kama ulivyosema, lakini kwa mfumo na kwa uendeshaji wa Simba naona kama wenyewe wanaona kuna baraka zinawapa maamuzi hayo ya kufanya huo mfumo, yani ya kuteua huo mtu. Na Amiri alikuwa anataka kulieleza ukasema kwamba inawezekana mtu aliyepewa ni sahihi kwa sifa, lakini mfumo unaoona wewe uliotumika yani mfumo
Usahihi wa huo, mimi naomba mnisaidie na mwasaidie watazamaji. Usahihi wa huyo mtu unatokana na nini? Kwa sababu mwisho wa siku anakuja kufanya kazi na mwenyekiti Nkwabi, anakuja kuwa mtendaji mkuu wa klabu, mtu ambaye anakuwa anaagizwa na hawa wajumbe walioingia, ndo umeshaona bwana, yeye anakuwa ni mtendaji tu mkuu.
ndio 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 ndio.
Sasa anakwenda kufanya kazi na watu ambao hawajamteua, wataelewana? Watawezana?
Ndio pale Bin Zuberi mimi nikakwambia
Ili ipo kwa Mgaa Kingoba sasa.
Inawezekana unaona kwamba wanaweza wasiwezane kwa sababu hizo unazoziona kwamba, lakini kwa sababu umesema tulihold, labda pengine tulisubirisha, lakini mimi naona kwamba Simba wanaelewa kilichofanyika na taratibu zilizofanyika,
Simba wapi?
Lakini
Simba wapi labda kwa sababu
viongozi na
na wanachama.
viongozi hao walioingia ndo wameingia.
wanachama wake.
Unajua unapokuwa ukumbini kwenye ukumbi wa mikutano, hebu nisaidie bwana Amrad Mkamwa, umekwenda kugombea uongozi, umefika kama Kadugule wafika tukaanza kugombana hadi akidi akidi, wakati huo ndo wanaambiwa kuna CEO kateuliwa na haujawa kiongozi. Je, unaweza kwanza kufikiria kwa nini CEO ameteuliwa badala ya kufikiria kura zako kwanza?
Unajua mimi nachotaka kusema kitu kimoja.
Mahmudu, mimi ukimaliza naomba mimi nitazungumza.
Tunaenda katika sawa sawa, tunaenda katika soka la kulipwa. Tunaenda katika mfumo wa kibiashara. Mfumo wa kibiashara una mfumo mmoja tu dunia nzima mimi ninavyoelewa. Mfumo mmoja tu, tupo kwenye dhana za ubepari. Katika ubepari kuna ushindani. Mchakato wote ambapo hauoni elements za ushindani kuna tatizo. Kwa sababu tunapozungumza CEO, huyo ni yani yule ni mwajiriwa. Tunataka tuone mchakato wake kumpata ulikuwaje. Hatuna shida.
Sifa, rekodi zake, huko alikopita pita, kuna usalama wa kutosha mpaka upewe dhamana ya kuwa hapa Simba.
Hatuna shida na amepambana na amepambana na nani? Amepambana na nani? Na kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa ni mfumo ambao
Kwa sababu hii klabu ni taasisi ya watu. Rekodi zako za huko ulipotoka zikoje, uliondokaje?
kwa hiyo ni mfumo upo. Kwa hiyo sasa tusijaribu labda sawa umesema tulihold,
Usije tu alikuwa TFF, alikuwa wapi, sifa zake zikoje? Kuna usalama huko?
lakini mfumo
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nataka, nafikiri amelizungumza Anwari.
Haya, tunakupa nafasi.
Nilikuwa kuna kitu nataka kuzungumza hicho, lakini cha pili ambacho nilikuwa nataka kusema, ule uamuzi umetangazwa kwenye mkutano mkuu wa Simba.
Ndio. Ndio. Wakati gani?
Mkutano mkuu wa Simba, nisikilize, mkutano wa kawaida kabla ya mkutano wa uchaguzi ndio umetangazwa kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu ndio wenye mamlaka.
Wakati gani utangaza?
Chombo cha mwisho.
Si ni siku ile ile moja?
Nisikilize, siku moja, lakini pale kulikuwa na mikutano miwili, unaanza mkutano wa kawaida.
Sawa. Nani Amiri, mimi sijakupinga.
Nisikilize Bin Zuberi, nisikilize.
Nataka ujue kuna wakati gani unaambiwa nini?
Mpe basi amalize Mahmud.
Nipe nafasi nimalize kwanza, nipe nafasi.
Ngoja amalize afu tu ili
Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya mwisho kwenye klabu, yani ndio wenye maamuzi. Na mkutano mkuu wametangaziwa bwana, kuna hiki na hiki na hiki, na asilimia kubwa wakakaa
Samahani kidogo Amiri, hapo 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 hapo. Unajua kuna wakati mtu anaweza kuwa unaambiwa jambo lakini unafikiria kitu kingine na kumbe unaambiwa jambo lingine zito hata usilizingatie. Unakubali?
uko sahihi.
Hauoni kwamba wanachama wa Simba walikuwa wanafikiria zaidi kupiga kura na kupigiwa kura na CEO wakati ule?
wangapi?
Usiwasemee hicho, usiwasemee.
Na kuuliza.
Ule ni mkutano mkuu wa wanachama, ndio wenye uamuzi. Pale wangeamua kwa mfano pale, jamani, leo timu yetu sisi, klabu yetu tunavunja, tunafanya kuanzia sasa hapa itakuwa hospitali.
Ndoni.
Wewe unaweza ukachukua nani gani? Kwa hiyo ndio mkutano mkuu, na ile hoja imeletwa kwenye mkutano mkuu, na pengine viongozi wa Simba walilijua hilo, hawakutaka kutangaza pembeni, wakalileta kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo pale watu ndio wangehoji kwenye mkutano mkuu.
Mimi tayari natengeneza.
Sisi huko hata tuko Tabata huko nazungumzia kitu ambacho amenani kwenye mkutano mkuu wa Simba bwana.
Sawa bwana Amiri Mohamed, ulianza kwa kumsifia na rekodi zake, si ajabu kusema. Na sasa
Ngoja Mahmudu, una shaka na uwezo wa Magori au
tunakwenda kwenye mada nyingine. Hatimaye TFF imeamua uchaguzi wa Yanga utafanyika Januari 13.
bado uko huko? Naam.
Lakini kuna wanaopinga pinga wanaibuka. Yanga wana ndoto, hao wanaopinga pinga kwanza tunaanza na Mgaa Kingoba, Amiri ametoka kuzungumza sasa. Wanaopinga pinga wa nini wanataka hawa?
Mahmudu alisema kwenye kipindi kimoja hapa, nadhani wiki iliyopita, kwamba Yanga iende mbele.
Iende mbele ni kwenye uchaguzi, kwa sababu mimi bado naamini kuna pande zilikubaliana zikiwemo za Yanga hizo hizo wanaopinga Yanga, wanaokubali, wakakutana TFF na watu wenye dhamana ya kusimamia mchezo nchi hii wakazungumza, mwisho wa siku wakaona kuna haja ya uchaguzi Yanga, wakakubaliana mambo yaende, na ndio maana ile tamko la Baraza la Michezo ya Taifa likatoka kwa ajili hiyo, kuonyesha kwamba kuna suala mahitaji ya uchaguzi. Kwa hiyo kusema sasa hivi kweli kurudi sasa hivi tena na kundi fulani kupinga sio sahihi. Bado nasema sio sahihi, na kama alivyosema TFF, kama kuna mtu anataka kugombea ama achukuliwe fomu ama akachukue mwenyewe agombee, asimame pale, kwa sababu ndio utaratibu wa kidemokrasia ambao uko wazi. Kama mimi naonekana nafaa kuongoza Yanga, kwa sababu hapa katikati watu wanajua mwenyekiti alitangaza kajiuzuru, kaandika barua na nini, kakimbia, kaondoka, mwenyewe hataki, ana shughuli zake. Afu hajatoka mbele akasema, kwa nini watu wamsemee? Atoke mbele aseme anataka. Watu wanamhitaji kweli bengine kuliko sisi tunavyosema, lakini si aseme basi nahitaji na anachukua fomu ama naendelea na utaratibu huu ili kwenda, kwa sababu hapa kila siku hao itakuwa hii swala haliishi na itakuwa linaendelea. Huyu bwana anajulikana mwenyekiti, watu wengine wanasema sio mwenyekiti, lakini wenye mamlaka na wanaosimamia wanasema mtu alijiuzuru na nafasi zake zikajazwa kwenye Yanga wenyewe mpaka huko TFF ambako alikuwa kwenye bodi ya ligi wakaondolewa watu wakajaza nafasi yake. Kwa hiyo sio sahihi leo tena kurudi kusema hivi, na kinachotokea ni kweli TFF wamekazania hivyo, na kuna watu wanapelekwa kwa Mzee Mbwezeleni kule ambako wewe unazungumza sana hapa. Afu unajua Mzee Mbwezeleni hakuna kifungo cha pili, ni kimoja tu.
Labda nani Bin Zuberi nataka ni
Amini, nitakuja kwako, nitakuja, tunazunguka. Nani Anuari, mchakato wa uchaguzi wa Yanga ndo kama ushatoja rasmi.
Naam.
Wanaopinga wanapinga, lakini nani bwana Mchunga Hela amesema mkiendelea mtachukuliwa hatua ikiwemo kuficha kamati ya maadili.
Naam.
Sasa kuna tatizo lingine linakuja hapa. Tumeona uchaguzi wa Simba, mgombea mwenyekiti alikuwa mmoja tu, na inaonekana kama sasa hivi ule uchangamkiaji fomu za kugombea hizi nafasi umekuwa si kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kuna uzito fulani. Uzito wewe umeshauhisi kwanza?
Unachomaanisha uzito ni kwamba wanaojitokeza kuwania ni wachache. Watu kama wana sita ama inawezekana hatuwezi kuwasemea, lakini ukiangalia uchaguzi uliopita walikuwa wengi wanajitokeza nafasi ya mwenyekiti hata 10, 7, watu wanawapima kwa hoja, ni kampeni, uchaguzi unakuwa na ushindani. Lakini hivi sasa inavyoonekana watu wanakuwa wachache. Ukiangalia Simba, Mtemi Ramadhani nguli wetu wa soka alipambana baadaye akaamua kujiondoa, unaona, akasema bwana, mimi acha tu nikae kando niendelee na masuala yangu mengine. Na Yanga jinsi picha inavyoenda ni kama vile itakuwa kama vile inavyoonekana ilivyokuwa Simba, mimi ninavyoiona. Endapo bwana mkubwa akisema mimi narudi, bwana mkubwa akisema mimi narudi, nataka nachukua fomu nagombea mwenyekiti, kutatokea na hisi kundi kubwa la watu wenye inawezekana wenye nguvu, wenye ushawishi wa kumtaka huyu bwana, watawaambia jamani, wengine msubirini, msituletee tabu, mwenye timu amerudi. Umeelewa? Na hata watu wengine wanaweza kupata hofu. Tunawafahamu kuna watu wengi wanaipenda Yanga, wakubwa wameshika nyadhifa, wanashika nyadhifa mbalimbali, wasomi wanataka waingie kwenye huu mchakato. Kuna watu wengine biashara washaanza kuonyesha hata dalili. Lakini sasa linapotaja jina la mtu mmoja, jina la mtu mmoja huyo huyo, inawatia hata hofu wenyewe na mashaka kwamba Yanga sasa imekuwa ni timu ya mtu mmoja. Kwa Yanga lazima, mimi nadhani mashabiki wa Yanga, baadhi ya mashabiki wa Yanga lazima waelewe mfumo uliopitia Simba kufika pale walipo sio kama wenyewe pia wanaweza wakapitia katika mfumo huo huo. Haiwezekani. Simba ni Simba na Yanga itakuwa ni Yanga.
Asante Anuari Mkama. Amiri Mhando, Yanga wanataka kuwa na mwenyekiti wa uwezo mkubwa kifedha kama Yusuf Manji ambaye ameondoka. Hilo unavyoona atatokea kigogo mwingine wa kuja
kwanza Bin Zuberi hilo nitakuja nalo, alafu nitakuja na la aliyomalizia uliomuuliza Anuari kuhusu watu kuna nini, muda utakuwa mdogo eh?
angalia na saa yako pia. Angalia na saa yako pia.
Summarize tu yote mawili.
Aha, haya basi. Kwenye hivyo na nilikuwa pia nataka kuna nini la Kingoba kwa haraka haraka ni kwamba kwanza tuweke nani sawa.
Unaweza ukapita kwenye yote lakini kwa haraka haraka.
Sasa hivi Yanga wamebadilisha, yani hawapingi uchaguzi. Yanga wanapinga kusimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF. Hiyo ndio ambalo saizi lipo yani. Kwa maana kwamba wanasema wao hawawezi kusimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, wao wanataka wasimamiwe na kamati yao. Kwa hiyo wamebadilika kutoka kule, ndio ambako kuna hoja hiyo sasa, baada ya kuona kule kwa kwanza. Sasa tuachane na hilo la wenyekiti.
Tuendelee na hili la mwenyekiti wa aina gani?
Yanga alianzia Kingoba hapa kwanza yani wasahau yani swala la mtu fulani, tutoke huko sisi, yani watafute mtu ambaye kiongozi ambaye wao wanafikiria Ataifanya klabu ijiendeshe kibiashara, na ndio inavyotakiwa iwe hivyo, bila kujali uwezo wake wa kifedha au yuko namna gani, lakini mtu ambaye atakuja na mawazo mapya ya kuifanya klabu ijiendeshe kibiashara. Ndio pengine katika hilo samani utakuja kwenye ulomuuliza Anuari mwanzo, kwa nini watu wanaogopa kuja kwenye kutaka kugombea, ni watu wanakimbia. Kwa hiyo mtu labda anajipinga, Naam.
Sawa. Hapo hapo ulipo Amiri Mhando, tutumie sekunde 20 20 kuzungumzia Manchester Derby. Hii ni mechi kubwa sana leo. Manchester Derby. Upinzani ulianzia kwenye La Liga unaendelea leo Etihad. Amiri.
Ni kweli itakuwa mechi ngumu. Sasa hivi Manchester wanaonekana, Manchester United wameinuka, lakini watu wanaokuja kwenye wanaocheza na Manchester City ni timu ambayo huwa inatoa vipigo vitakatifu. Kwa hiyo
Mgaya, Manchester United wameinuka.
Mechi ngumu. Mechi ngumu. Mourinho kama vile ameanza kuwaekea watu kusikiliza sauti za watu hivi. Sasa mnasemaje?
Mnasemaje?
Sasa akishaanza kusikiliza mnasemaje?
Nimetukanwa muda wote wa mchezo, lakini
Dakika 90.
Dakika 90.
nilipopata magoli sikumtukana mtu, nilifanya hivi tu.
Mkutana mtu
Kitu kidogo.
Anuari.
Katika kocha ambaye anajua kucheza mechi ngumu ni Mourinho.
basi.
Kwa hiyo tusubiri tuone.
Asanteni sana ndugu zangu. Nilikuwa na Anuari Mkama kutoka Mlimani Television, kijana wa kwanza hapa. Amevaa shati kama draft draft, mikono mirefu. Katikati Mgaya Kingoba naye hali kadhalika ni draft draft, rangi zake zile kuna naona kama kuna pinki pinki kidogo na blue blue. Yeye anatoka magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo, na mwisho kule nilikuwa na Amiri Mhando. Rafiki yangu sana huyu bwana, hali kadhalika anatoka magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo. Mimi ni wa kila siku Mahmoud Ramadhan Zuberi nikihitimisha Sports AM ya leo Novemba 11, 2018, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2018. Tena tena wiki ijayo katika Sports AM nyingine.